Day of exciting show, of an exciting episode of Bobo Actress Show. Where are you watching us from? Let us know. Unaniwatch ukiwa wapi? Umekula, umekunywa? Kukunywa ni unaweza kuwa umekunywa anything. We are excited to host you today, and I've missed you guys. I don't know if you missed me. And of course, if you had missed me, make sure you subscribe. Nataka moja ni miss subscribe, because that's the only way you get on to date with what we are posting on my Bobo Actress Media channel here. And if you're a returning subscriber, we cannot thank you enough for always returning and engaging in our content, like commenting, sharing, and telling a friend to tell a friend that kuna mambo poa hapa hivi. We can't wait to host you. It's an amazing show. Can you guess what we have lined up in for you? Guess as we engage and dive in. I'll be your host for today, Milka Wamboi, aka Bobo Actress. Welcome to our show.
Hiyo yote ni kizungu tupu. Yote 9, 10 ni karibuni sana wiki ingine. Hope mmejibamba. Na tuchanje yajayo. Ni tuchanje.
Tugange.
Tugange yajayo.
Unachanjana nani? Kwani ni polio?
Hello guys, what's up? Mko aje? Mko salama? Anyway guys, it's your girl Lucinana 254, yet another week. Guys, nimewamiss sana. I hope you are good. I'm just excited for today. I hope you will enjoy the show. Sawa sawa, that's it from me.
Oh guys, mkwaje kwa wiki mzima?
Wow.
Poa poa.
Wewe unakaa Sarafina. Sarafina.
Usinicompare me, I'm Nana.
But you are, it's giving Sarafina.
Not any Sarafina. Sarafina.
Freedom is coming to me.
I'm Nana.
Are you feeling like you're in some freedom?
No, I feel me.
She's feeling her.
Yeah. Yeah, guys.
Wiki imekuwaje?
Wiki imekuwa poa. Yeah, it's been good. Yeah.
Anything new?
Nothing new. Just umbea kidogo.
Huyu ako na umbea, nothing new.
Something new nimenona. Ninanona. Guy hadi huku.
Huyu kutoka akwe na mpoa, sijui the love of the life.
Hadi uso imeanza kujaa.
Na unaanza kukua.
Nyama imeanza kujaa ndani ya uso.
Kwa sababu umefurahi kutoka ndani ya roho.
Na kukulishwa.
Na unakulishwa sana?
Breakfast, lunch, supper.
Lunch, lunch, supper.
Saa 6 na saa 9.
We wacha.
Yeah.
Supper ni mara mbili.
Ita
Kwani lunch, lunch unakula nini?
Saa 2 na saa 8 usiku.
Lunch, lunch unakula nini?
Unaambiwa lunch kule mayai ugali, saa 9 unakulishwa mchele na ndengu na avocado.
Swa? So unaweza advise watu wapate wapoa na wakae na wapoa.
Tafuta mpoa anakupoa.
Mari. Guys, on that note, mimi natafuta mpoa. Je, wewe?
yeah. Wenye pambaneni na hali zenyu. Guys.
Huyu hataki mpoa.
Don't be so negative, guys. Don't be so negative.
No, guys, it's not negativity, but I feel the burden of having, especially when you're a man.
The burden.
Yeah, it's a burden because now you have to take care of the other one.
You have to provide. Hizo lunch lunch anakula ni Masha anabai.
Yeah. Yeah, lunch, lunch. Yeah, because her work is to cook.
Naongea nikaa na mimi najinanunua.
Yeah, guys, her work is to cook. So me, no, guys, for now, let's find money first.
You cannot be, your work is to cook.
Me, I cannot. My work is to cook. I want to pay the chef.
You cannot cook lunch, lunch.
Wenye wanapika wapike. No, I cannot, guys, but I can eat lunch, like lunch and then maybe tea hapo kajioni and then anyway.
Lunch, lunch. What's your thought?
Kwani nilikosea?
No. But people are different, guys. So yeah. For now, guys, me the burden, eh? Kubuyia mtu Valentine gifts, ndio Valentine inakaa, kumbuyia sijui ukikaa kaa hivi ukianza kutembea tembea.
You, the burden is cooking. Valentine's, birthday, akiwa na men's day, boyfriend's day, sijui September take a boyfriend out day.
I know it's a lot. Yeah, and I will want to do big things for my man because he's providing for me, you feel?
Yeah, he's providing for you.
So guys, wait.
Huyu kwanza manu wake atampatia kibarua sana.
Give me a break.
Unaweza kaa hivi uitishwe iPhone.
Manu wa huyu hapana.
Bure tu. Yaani
Ama hata mi ni msurprise nayo.
I know, because you have to go hard.
So yeah, because me I know what men do for lunch.
Do for people.
Kama una provide lunch, I feel that's good because utakiwa dem akose.
imagine. Monday to Monday.
So me even me I will want to go big for my man. Sasa venye anaenda lunch, mi
You are challenging me, guys.
Monday to Monday.
naenda Lamborghini.
Monday to Monday.
Jue, guys, it's not easy.
Imagine Monday to Monday.
Mpaka director ameconfirm.
Imagine Monday to Monday mtu anakula daily.
It's not easy. I know.
Hivi daily. Na si chakula kidogo, unakula hivi kila siku.
Guys, for now me, eh?
Provision is very dangerous. Huyu naye anaongea Lamborghini.
Yeah, you have to provide. You have to provide.
Unasikia vile huyu anafikiria on ango gani?
Big, yeah, because how? Yeah, because me I will want to do something big.
Huyu na yeye mnasikia?
Huyu ni kukula tu.
Huyu ni middle class, huyu ni
Wait, guys.
Who is middle class?
economy class.
Ngoja na natajaribu kurate. Unasikia Lamborghini atabuyia man wake Lamborghini.
Kwani mimi ni dem?
Utabuyia demu wako nini?
Nataka.
Oh, and I watch.
On this na mimi hapa vile nasikia sasa, hata nasikia hata mimi nafaa kupull up my socks, but anyway, niko nataka kujifanya.
Guys, we have to, hey, well, love is si nini because you'll want, because this man, yeah, this man is, yeah, he be providing, so you'll want to go big.
I love the fact vile una perceive men. Kumbe wewe si feminist.
Me see, like me, I give, I like giving.
Like umesikia men.
I like giving, especially when I feel love. I love for real. Because I don't know how to say it.
Guys, the man that you are there and you are just sleeping on this girl, unaweza angukia Lamborghini.
The man that will find me, but right now, gosh, no. Say any man coming to me, I chase them away because I'm not okay.
You are not okay.
Right now I'm not okay, so I don't want to. I want like me first, first. Kwana nitanunulia mtu Lamborghini na sina.
Unaona?
So yeah, guys. Yeah.
But the way I know this girl, the man will be so happy. Hata kama mtoto wake.
Yeah, because yeah, baby.
Oh my God, you guys. You better have
Baby will be real.
mkuwe na perspective ya mapenzi kama ya Nana. Like treasure men.
Yeah, guys.
Mi napenda vile una champion for that.
Yeah.
Always she champions for treasure men.
Yeah, good.
These men do most things for us. Wanajinyima sometimes. Ndio akupe hiyo 10,000 yenye umemuitisha urgently.
Ninajinyima.
Mwambia, "Babe, I need 10,000 urgently." Anaenda mjengo, anainua mawe, anainua nini nini, ndio akuletea hiyo 10,000.
Nataka nails.
Anataka nails.
3000.
Anajinyima 3000. Wewe wanaume tufanyia vitu. By the way, I like the way na ameanza kunibadilisha.
By the way, nywele yangu ikai poa, nataka kusukwa next week.
Yeah, and by the way, acha hata hivyo mambo ya nywele. Unajua most of the time you have to be in a situation where you can be doing these things for yourself. Like literally, usikujieke kwa position you are always asking your man for nywele, for nails, for nini. Hizi small things, do them for yourself. Ndio mwanaume ile siku atataka kufanya kitu, to do something big for you, she'll see anajifanyanga nails, anajifanya. He'll do something big, you'll be sure. Me, I know. He'll do something big for you.
Yeah.
Lakini ukimwekanga tu umemfix kwa nywele, braids, atakwanga tu hapo by 5K ndio wewe.
Budget na 5K ni wewe.
Yeah. Make sure when you're getting to a relationship, be making sure nails najifanyia ndio akubuyia hiyo wig ya 30K and above.
Yeah.
Yeah, mpe, make their work easy.
Kona wigi ya 30K.
Yeah.
Kwani zinakuwa za pesa ngapi?
Mi sijui.
Yeah, kuna zile kwanza, kuna zenye kufanya shipment, it's almost 100K and above.
Hata 30K ni kidogo, 50.
Like there's this Diana, kuna hii wig Diana B alibaiwangwa na Bahati. I don't know if you people know, it's a very long wig. It was expensive and aliship. So hair is, na hiyo ni hair atakaa nayo hata akikufa.
Na hiyo ameship.
Yeah, I know.
Sasa niwaulize, ukivaa wig unaisikianga? Yaani venye niko na hii nywele na feel.
You feel cute.
You feel cute.
Wewe una feel uko na nywele hivi ama una?
And then you know you are again going to put it again in your head. Like wigs ni investment.
Ni investment.
So unasikia nika uko na nywele yako yako.
Yeah. Like yeah, venye inaekwa the installation until you remove it.
Yeah.
Wig ni, yeah, wig ni investment because unaweza kuniambia wig kama hiyo atakaa nayo for a very
100,000.
For life.
long time. Very long time.
Yeah, hata ndiye atachoka nayo.
Hata ibuy akitaka tu ni installation, na installation ni cheap.
So ni 100,000 una invest once. Si kama ni kutupa pesa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na una maintain. Saa kushinda hizi braids utashinda umetoa, hujui zimeenda wapi na unajua unazibuy.
Umetoa na unatupa. Yeah.
You buy them with money.
Yeah.
Wangu wavaangi wig.
Yeah.
So unajiweka design man wako akikuja, wewe hizi vitu umeshajifanyia.
So guys, yeah, JK akikuja. Yeah. Yeah, he will never take you lightly. Atakuwa anakufanyia.
So anajua wewe ni msana wa nywele ya 50,000.
Yeah. Yeah. Guys,
My man, my man, hii ni ya 30,000.
JK, yeah.
So wewe ukikuja utanibuyia pesa ngapi?
Mrahisishie hata yeye kazi. Yeah. Mrahisishie kazi. Asikuwe tu anasema akuje hey, nails zake zimefanywa kwa like, hey babe, what's up?
Hakuna nywele ya wanaume ya kubandika, ya kuweka.
Yeah.
Si iko zenye wale bald men the way they put.
Kuna wig ya maboy.
Bald men they put hair.
Nitafute nywele ya muhindi.
Yeah, kuna hizo nywele wanaekwa and then they shave well and then wanakaa fiti.
Nitafute nywele ya muhindi.
Being a lady is expensive. But then mnajuanga vile being a lady is expensive.
Very, it's an investment. Yeah, gosh, it's an investment.
Aki tu women should just have money and you should just give
Makeup, mara makeup.
All, yeah, they should always have money.
women money. Imagine kama sahii hizi nails ni pesa ngapi?
My nails were like, these ones were 6K.
6,000. Hata sahii ameshuka.
Yeah, 6,000.
The last time zilikuwa 10,000.
6,000 because it's not a lot of deco.
Zoom in here for the nails.
It's not a lot.
As you can see, this is not a lot decos, but there is decos.
It's not a lot for the deco. Yeah, kuna zingine ziko na decos. Unakumbuka like the other ones, they had a lot of decos.
That's why this is 6,000.
Yeah. Haina a lot of things.
After 1 month, six.
And then I need again to do.
In fact, hii design ikikubo.
Natoa. You see?
Ina makeup.
Gosh.
Na makeup.
Unajua wangu hata ukimpaka makeup ataosha.
Kwanza this year I want to invest. Kwanza this year I want to invest on my makeup products.
Ataosha.
I want to ship. Guys, hebu chali yako akipata ukiwa poa because Bobo Actress Show needs us to look good. Hii mambo ya products.
You want to ship.
Niko na trauma hapa.
Hii mambo ya products weird, ukikaa kidogo unataka brush. Sitaki. Products za Kenya.
Niletee brush.
Za Dubo.
Eh, unataka brush, eh?
Niletee brush hapo.
Deno nisaidie hiyo brush.
Nisaidie brush.
Nisaidie hiyo brush, nataka kujisugua hii part.
No.
Sitaki hiyo mambo. Tunataka ukishapaka ni hivyo, yeah.
You are shipping.
Kuna eja ilali, nisaidie brush.
This year I want to, yeah.
Umeshine, light imekuchapa hivi.
Guys, like I want, like, yeah.
Umeshine.
Niletee gum hiyo age imekataa brush.
We invest. By the kwa dem ni investment, guys.
It is an investment.
It's an investment.
It's a whole time investment.
Yeah. No, usifanye huyu mwanaume akupate ukikaa venye unataka.
Juu naye atakubeba venye unataka.
Atakuona wewe ni mtu wa mrenda, utakula mrenda lunch lunch.
Ya, mshebebe.
Lunch lunch mrenda.
Ati wa huyu nimesikia akisema, ati wako ukimpaka makeup anatoa.
Hapakangi, haezi.
Oh, hapendi.
Haezi.
But haezi paka makeup.
Si ati hapendi, hawezi.
Hapendi.
So mkitaka kwenda shoot deadly fire moto,
Na anahitaji makeup.
Ye mwenyewe anakaa poa.
ataenda natural.
Of course anakaa poa.
Si hata si tunakaa poa. Literally even us we look
Unajua
Huh.
good. Na circumstances, because right now, ona, like for now, huyo dame, she's dating an influencer, like someone who has 1 million
anasikianga ni kama amebeba kitu.
Yeah.
followers on TikTok.
She has to look good.
Lazima kutatokea hizi circumstances, she will have to.
Mahali where you are going for awards, she has
Even, yeah,
Ile
to take you.
even me, I thought, I used to tell myself nikiona lashes na nikikaa too natural naweza kuja kwa Bobo Actress Show, but you see it's impossible
siku
Yeah.
because Bobo haezi taka nikae kwa
So kuna circumstances. Yeah.
we
kamera hivi nikikaa
Yeah.
tried that. Ile siku tulikuwa
hivyo.
Yeah.
tuna shoot air paddle whatever.
So circumstances zitamfanya, like wacha nikwambie, yeah, ama maybe hata yeah, very good, maybe shoot like,
Kuna mahali mtaenda hata mahali you need to look good. Kuna call for makeup.
Hiyo siku ilikuwa mademu wote si wapakwe makeup ile siku ya air paddle. Mademu wakalainiwa pahali fikiwa kusema
but wacha nikwambie
But na yeye haku
But I like she looks good.
circumstances zitamfanya.
na yeye
Yes, even us we look good without
She doesn't need makeup.
yeah, makeup.
makeup. Na nikisema just installations za lashes, but circumstances zitafanya tu.
She looks good. Yeah. Inakufanya you step up.
Yeah, you'll have to, because mi hakuna siku sasa from now I can tell myself ati inaweza kuja show hivyo na lashes.
Ebu imagine. Na sis, yeah.
Najua nakaa poa for real with lashes and lip gloss and hivyo natural, I look good, but circumstances, like that time mtataka kwenda shoot, mtataka kwenda shoot, mweke picha kwa nyumba yenyu, hakuna venye, yeah, ama za Instagram,
Imagine ukikuja ukikaa hivyo vibaya. You are not enhancing the show. Mkae smart. Mwambie akuja nimpake makeup siku moja ajireveal ajione.
yeah, Instagram or something, yeah, she'll have to. Circumstances zinafanyanga.
Ashaipakwa kwa harusi.
Yeah.
Ashaipakwa kwa harusi after 10 minutes akapiga chuo akaenda kuiosha.
Akatoa makeup.
Si wa hizo. Kabisa, like for real, for real.
But usiseme si wa hizo, hakuna dem ni wa hizo.
Ni vile hizo hakuna.
Me, let me tell you,
Alafu hata it's too much work.
I always have a hard time with makeup. Like, you have to wake up unasema nalala and makeup, unapiga hiyo blanketi.
Kwani unapakanga layers ngapi?
You have to,
A lot.
Mara
yeah, and then you have to blend the things. Unaona?
Yeah, you have to blend things. You have to put a shadow.
Yeah.
lazima umatch.
Alafu ni kitu poa because guys, circumstances zitafanya hakuna mtu mi napenda nikikaa bila makeup na lashes, but sasa circumstances.
Because hata unalala tu fua.
Yeah. So mnaona hata nimefika at a point I have to have good products because now, yeah.
You have to ship. There is sasa mahali umefikia, you need to have quality product.
Yeah, because I see the importance of doing your own makeup na having the makeup products because utasuliwa tu pa.
Ndio hata inafikanga mahali kila mtu anafaa ajue kupaka makeup.
Utaanza kutoa wapi? Yeah, utaanza kutoa wapi? Yeah.
Sasa hii ukienda Dubai na wewe hujui kupaka makeup and you need to shoot there.
Yeah. Surely. Na hiyo pesa uja.
Yeah, hata hutaki kuanza kujua makeup artist huko utatoa wapi.
So guys, yeah, So guys, and then it saves a lot of time
Nasikiza tu hizi story.
So wewe mpoa wako mkaribishe kwenye makeup.
ukijijua kujifanyia. So ebu mwambi, yeah, circumstance. Sasa na date influencer, so she will have to. Sema ukweli.
Kuna mahali mtaitwa and then haizi tuku.
Yeah.
Ndio hata akikuja hivyo atapata hao mademu wengine wote wameng'ara, wako classy.
Haezi kuja hivyo, na hata akikuja hivyo atarushwa nje. Ama hata acha hivyo, arushwe nje, mtaenda home. Mtatoka nje muende juu sasa mtakujaje mkikaa venye mnataka kwa nini ya mtu.
Akso ako odd one out. Anakaa kwa event ya mtu by the way.
Let me tell you, I have a friend, like me, I have a friend. Whenever she has a birthday, it's either useme no, I cannot come. Atawapeleka place ya makeup, na let me tell you, it's not cheap. It's not cheap. Juu sasa ni birthday yake na hivyo ndiye anataka mkae juu sasa hamtaenda kumess party yake. So atawachukua, utajua mahali utatoa pesa, na hata ukikalia kitu usharembesha usikie teke, hey, hey. Uanze kutetemeka, umeanza kushikwa, unasikia kusweat matako. Sasa juu ulisema yes, hakuna venye utaenda kwa birthday yake ukitaka. It's either useme no, na ukikuja venye unataka utafukuzwa tu.
Yeah, kwa sababu yeye anataka birthday yake ikae vizuri.
Because how will you come to her birthday party mkikaa hivyo?
Yeah.
Unaona? Atawabeba nyinyi wote. Anze kutext. Sasa mshapako unasikia. Na mjua makeup ni 5K.
10,000.
Mlikuwa mnadhani analipa.
Saizo alipi. Saizo ametaka mka hivyo juu sasa ataki akae ni kama ame overdo na nyinyi mko kwa birthday yake. Sasa circumstances will always make you ati mimi najua kujipaka, no, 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 no.
Mnakaa tu venye mnataka.
Mnaenda hivi.
Utaenda upakwe.
So inabidi tu, inabidi.
Yeah.
So circumstances mkienda naye hivyo na watu wamepeka hata endeni home.
Guy. Hata kuna situation la watu anajipata kwa odd one out, ana feel odd.
Yeah, and then una feel vibaya, you feel hata hizo video unaenda unazidelete and it's all your fault.
Una feel odd. Sengine unaona mumeenda mahali board, unaona hawa ni kama ndio wamelipa pesa mingi juu they look worth that money.
Yeah, true.
Nyinyi mkafinywa juu of course mnakaa tu hivyo.
Na it's yeah. Yeah, true, yeah. Aki.
Tuna ama ana.
We akae tu kwa nyumba basi na lashes na nails.
Hapana, but she's beautiful na si lazima makeup.
Yeah, hakuna mtu si mrembo, but make, mi hata mimi mwanaume akikuja anitongoze and then he's like, "I don't like guy who do makeup."
Yeah. Makeup ni ya kuenhance.
I'm like, "Boy, shh, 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 boy, shh, shh, go away."
Boy,
I'm your mama boy.
come to daddy.
I'm your mama boy.
Give us the next story, daddy.
Yeah. Yes, that.
Guys, we start our show.
Daddy's gonna give you, daddy's gonna in that spirit of makeup and wanaume na wanawake, Karen Nyamu has come out and told women, cheat on him, and if you feel bad, he is the one.
Lazima gist kidogo hapa pale. Woo!
Ukiwa hapo usikie, hey, I'm not supposed to be doing this, ujue ndio utolea.
Tumasharia.
But ukiwa zile za wambo, ah.
Unaenjoy tu.
I know. Cheat.
You know, you confirm.
Guys, don't, tunashindanga tu tumeambia hapa watu, don't get yourself fixed into something that's, choose yourself, be happy for you. Cheat.
Be happy for you.
Me, if cheating will make me happy, I'll cheat on you, but I'll feel so bad, so I'll have to chase you away. You'll have to go. Because kama huyo amefanya nisikie fiti and I've been with you and you're not making me feel the same way, so why should I
Hii show iko country gani?
Kwani tuko nchi ingine?
US.
Eh?
Yeah, guys, cheat on him when he's me, I'll do it for real. I choose myself by the sai mimi nimejua no man will not choose themselves. So why will I be so like ati
Kwani alifanywa nini?
You are choosing me.
nataka kukaa naye? Me, if I cheat on you and it's too good, me, I'm gone, boy. I'll chase you away.
What do you mean too good?
Too good.
Enjoy, enjoy.
Cheating unajua?
Eh? Asikie
Yeah, even
Anakukimbiza kuliko ule.
hii ya cheating ndio inabamba.
yani unapata ukiona huyu you are not squatting, but with this one you are even squatting.
Eh.
Yani mambo ni mob.
Squatters out there.
Mambo ni mingi. Yeah? This one was not
Guy, why squatting?
Ni kubaya.
yeah, this one you are not squatting, yani you are just like ni hapo tu.
Ni kubaya.
But this one, hey, you're squatting, you're doing a lot of things and your body's reacting. So me, I'll chase you away.
You'll go.
I'll chase this. Me, I'll leave by the settle for choose you, Bobo.
Na kama huyo ako na mtu?
Guy, even the other one will have to go because
No, haezi acha huyo wake.
Kama huyu akucheat ako na mtu.
oh, huyo mwenye tunacheat naye ako na mtu. Sasa si mimi nitakuanga na yeye tu hapo ananitengeneza
Obvious ako na mtu.
But as long as the cheating is working.
kimwili. Me, as long as I'm happy, me, I've learned to make myself happy.
Hautawahi mchomea kwa main.
What have you learned?
Siwezi, me, as long as I'm happy and maybe I'm with him, maybe tumeagree I'm with him because of the sex and he's making me, I'll stay.
As long as
Me, as long as ananiganda vizuri nikikuja Bobo Actress nasikia kwa sawa,
Eh?
amekupea time yako.
mwili iko fiti.
We as long as amekupea time yako
You will
Mafurubanya
uko sawa.
stay. You don't care about your boyfriend.
me by the like me, I don't care. Me, kama let me tell you, me, I know even the man akipata mtu mwingine, yeah, akipata chance ataenda hata kufikiria.
Chance. Ataenda hata kufikiria.
Mi nimelearn aki hii mwaka, just choose yourself. Ukiona huyu alafu pata mtu mwingine na kufeel unasikia achana huyo, choose yourself, yeah, go na ufukuze huyu, usiende naye, msikae naye hapo ati mko hapo.
Ndio yeye huyo. Choose yourself and go. 2026. Ati unajaribu kubalance balance.
Fukuza huyu, yeah, fukuza huyu, chukua huyu hata yeah, me I'll be jipende, jipende, jipende,
Come. Be selfish. Yeah. 2026. Ni kubaya.
Hehe, mtu wangu ni mbaya.
jipende, ni kujipenda. Yeah, so kama umekuwa na hii miezi zote za kunifanya ni squat na nikaenda hivi karound kamoja nikaona kumbe nakwanga naweza kama squatter, and this one was telling me I'm not.
Na squat hata.
Hey, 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 huyu ni ngongo, acha enda train be lit.
Ong'ong'o, we unaitwa Ong'ong'o.
In short, anasema choose yourself, jieke mbele, because even these men, they don't think twice.
Yeah, choose yourself, guys. Yeah, if they get a chance.
They don't think twice.
Hey, hey.
Men are selfish people.
What?
Just because of nyash, ataenda.
Hata sisi tumelanio na watu tuko nao karibu.
I know. I know.
See the other corner. Choose yourself. Choose. Choose you, bitch.
Choose yourself and don't think twice.
Yeah, ukiona huyu ni mrija iko 30 seconds. Wewe enda na huyu, achana huyu, mtashinda hapa mmemeza supplements mpaka lini? Supplement mrija.
Guys, 2026, choose yourself.
Yeah, choose yourself. Yeah.
And in regards to this statement ya Karen Nyamu, yes, once in a while challenge yourself.
Yeah. Tick. Yeah. Kwani tusonge nalo. Unajua Masha alikuwa methani tutaanza kujifanya fanya hapa ati oh tutakaa sijui nini. No.
Hiyo, that's a good idea.
Kwa hivyo in short, ukishika mtu wako unafaa unajiprove.
Yeah, preventive.
Yeah.
Akienda huko nje ana compare, anaona
Yeah. Yeah.
Always on the top.
I left. Alafu unajua inaanzangaje?
hawajaachana kwa umbali.
Inaanzanga hivi, unakuanga na mtu ude mnakuanga naye kila siku kila siku. And then ataenda tu hivyo 1 2 pa hata ita ria hivyo.
Hata si pa ni ile ya 1 minute.
Na ukikuja, yeah.
Hiyo 1 minute amegonganishwa huko.
Na waenda waendange waendange. Utakuwa unamuuliza unatoka? Huh, we, it was too good.
Ameshamaliziwa.
Ashaanza kusema, he, mi hata naona hii relationship acha iishe.
Haiendi mahali.
Ai, tu kuna mali tunaenda.
Ati me I don't feel like I want to date right now.
Choose yourself. Yeah.
Yeah, hivyo ndio utafanywa.
Mnaanzanga hizo. It's not you, it's me.
It's me.
Me, I'm tired.
Yeah. Mara hata ana cut
It's not you.
Yeah.
Kwa
Yeah.
communication.
hivyo Nana in short,
Sa kidogo I wanna move out.
kwa hivyo Nana in short kaa tuko na wewe, nikikushika hivi najiprove.
Unaona? Yeah. Kai mi aki mwenye ananishiki.
Yeah. Do your best.
Nionyeshe aki mi, by the way, you can blind, because life is blind, you can blind me. But the moment I'm like no.
You are starting to see the sight is back.
The moment I'm seeing me, if you make me unajanga mwanaume anaanzanga kupiss off and then you're like,
Ni tunaulizana by the way.
and then unakaa unaanza kuona
If you make me see.
Sio lazima.
wanaume. Unajua mi nikiwa kwa relationship, ayaya, mi hata niambia ati director is the most handsome man in Africa, ati aliwin tag gani, I cannot see. But the moment you make me see other men are, yeah, mi nikiwa kwa, yeah.
You were the moment you make me see that man is now making you see other men.
Ati guy umeanza kutamani, umeanza kuona,
The man is
Kumbe mtu anaweza ekelewa mguu kwa shingo.
huyo ameanza kuwa na ako na biceps. Naona me the moment you prove me wrong.
Ama the man is just shouting at you, angry at you, and then anakufanya unaanza kuona mwingine mwenye hashoutingi, he's gentle, he's not angry.
Yeah. Ama ana, yeah. Yeah. Hashautingi, anakuanga tu calm, anakuongelesha.
But then you will go, utamwacha hapo na anga yake.
Yeah, me I'll me siwezi. Yeah, especially mi nasemanga mi madem tume accept who we are, to love ourselves, to be always there for ourselves, to always not usiaji mix like there's another person, just choose you. No matter how hard it is, hata kwa na mi aki mi siwezi, mi hata siwezi stick for. Even if it's more, me I'll leave by the way.
Even if it's small.
Even if it's more, even if it's more, and you are not making me feel happy, I'll leave.
Yeah. Life is too short, guys, to not feel happy.
Yeah, guys. Aki, na maisha ni fupi. Kidogo kidogo mtasikia tu hivi paka bike sha umeingiaingia. Like me, I had a friend. Imagine aligwara tu hivi na fence and she died. Kugwara tu na fence.
Huh.
Unaona hii wenye mnaenda kuruka ma fence hivi? Ikakuwa na infection hivyo hivyo and then it affected her and she died. Who knew she will die from a fence? Unaona it makes sense?
Wow.
So guys, endelea kukaa hapo ati sijui nini utaona moto.
Not choosing happiness. Ukikaa hapo mahali penye sijui unafanyiwa aje, unatreatiwa like you don't matter.
Una sticking tu unang'ethia.
You matter. If not to anyone, to yourself.
Yeah.
Choose you. I love the way you are thinking.
Yeah.
So wanaume mwenzangu hapo nje, ukishika huyo mtu wako leo usiku, kama itatoka blister, kama itatoa blister, no, wasichana wengi wanashikangwa na hiyo.
So Masha, si na mrija tu. Siku mshika tu na mrija.
Kama itatoa blister, akikaa hivi anakumbuka, hii, wacha tu nikae hapa.
Usipeleke injury huko.
I know.
Yes, we.
Yeah.
Guys, in the spirit of loving and choosing and treasuring and keeping yourself first, Fao Shishi, you know, the internet sensation digital creator, Fao Shishi says she wants a man who treats her with care like her dad, because, you know, her dad went ahead onto Instagram.
Babe, mali nitakushikia.
No, not onto Instagram. She posted on Instagram. Her dad asking for her the list that of the things she wants and needs so that the dad can buy her. And especially even she was having her periods and the dad bought chocolates for her during that period time, like pampered her. So far, Shishi said she's not settling for anything less than any man who is not measuring up to that, like the dad. You know, if you are just there, you don't want to buy her chocolates, unamwambia lale na tumbo kama nyoka, hiyo time ya periods, wewe utaona moto, juu Fao Shishi atakupiga teke. She went on to Instagram and said, someday I'm going to date a man who gets me flowers and chocolates on my periods like my dad. No romance out there at all. So ghetto damn. Very much in my feels at the moment. Nothing fascinating at all. Like, she needs to get, if you're like, you guys, mnasikiaje your story?
Aki mimi naona tu she's okay. She's right.
Has the dad set the bar too high?
Yeah, the bar is high.
Do you think it's too high?
The bar is high by the way.
Do you think that's how it's supposed to be?
Juu hakuna venye, yeah, hivyo ndio inafaa ikue kwa sababu nani anataka kulala? Yeah, unajua sasa tuko
Anataka kulala
Chocolate inamalizanga cramps.
2026. Nani anataka kulala na tumbo?
kama nyoka.
Like una feel chocolate, najua wacha unaona saa Masha ashaanza.
Ona.
Ati chocolate.
Anauliza.
Sasa jaribu na imagine una date Fao Shishi mwenye amezoeshwa na dad.
Like unaona chocolate la, yeah. Yeah. Yeah, tamu.
Akinyesha
Alafu nataka kumwambia ati oh, acha tujaribu kuboil mayai.
lala na tumbo.
Unaona, hai make sense.
Ah, chocolate namalizanga cramps.
Chocolate huwa ina like ina kudivert.
No. You are sugar.
Alafu ni tamu. So unajua ukikaa hivyo ati oh, ni uchungu. So ina costing ka distraction fulani.
Yeah. You feel pampered, unajidistract, una manage your pain.
So ukikula hiyo chocolate, mwa, mwa, unasikia vizuri, ni tamu, ni nini, and then unataka tu kuendelea kuikula. So una shift diversion from the cramps. Kushinda ule mtu hajakula chocolate, kazi ni mayai boiro mayai. Mwenye haja ape chocolate hakuna.
Goja, do you buy chocolates for your girl akinyesha?
Ama tangu muanze ajanyesha.
Mwanze.
Kubuy chocolate, ni shy.
Yeah. Do you buy for her akinyesha during those moments?
Alafu flowers.
Do you show her care, love?
Akinyesha.
Ama tunamwambia kuja to shoot content, simama kuja.
Ama ni lunch lunch. Lunch lunch. Amka upike lunch lunch.
Ama ni lunch lunch.
Ah, zi hata sijaimwambia apike.
Nini, have you ever been
Bought chocolates.
Kumbaia kitu.
in that situation?
Chocolate nimebuy but maua sijabuy.
Tutamuuliza.
Maua ndio sijabuy. Ni chocolate.
Maua.
Unajua tutamuuliza kwa hizo.
Tutamuuliza.
Simuulize, chocolate ni nimebuy.
Hiyo time akinyesha ukasikia you need to buy the chocolate.
Chocolate.
Ah, sijaibuy akinyesha.
So amekuwa akinyesha
Oh, ulibuy tu.
Ah, nilibuy tu.
hujamuonesha care.
Oh, ulibuy.
Unajua hizo za kubuy ni za Roma, hizo ni zile za kawaida kawaida.
Ile yenye unaweza
Hiyo intention, the intention.
But time ya kunyesha unajuanga, si ndio? Akinyesha, you know.
Do you know?
Au sema.
Yeah.
What do you do to make sure you are with her during that moment?
So what do you do?
Sasa most of the time hata akinyesha mi najuanga ananyesha akisema. Si ati najua ananyesha hii siku but yeye si wale wa.
But it doesn't have to be wow.
Hadi mi si wale wa mimi hata naweza jifanya.
Hata mimi naweza kuja hapa na ninanyesha.
Sasa nikuulize.
Like
Hata utaingia
Sasa
hata naweza,
mwoga
nikuulize.
yeah, siwezi
na
Something happened,
kuonyesha.
unanyesha.
something happened.
But unajikaza.
Something happened. Zilimshika usiku saa 8, saa 9. Alikuwa hadi ananivuruta nguo. Ningetoa chocolate wapi saa 9 usiku?
What do you do?
Guy, you get
You pamper her na maji moto.
Bas, jana nimekuwa daktari.
out. We, kuna nini ziko out 24
Ni
Nimekuwa
hours.
24/7.
daktari. Nimekuwa daktari usiku. Nimekuwa masseuse. Sasa inaweza kumassage usikie fit.
Wacha nikwambie Masha, usiseme ati saa 9 usiku hakuna, kunazo. There's chocolates.
Saa 9 usiku chocolate iko wapi?
Hakuna, hakuna. Wacha nikwambie, you know even there, wacha nikwambie, let me tell you Masha.
But susikie niligeuka masseuse, nikageuka nini, akarelax akakuwa sawa. Sikulala.
Mimi sitaki mambo za masseuse, mimi sitaki.
Unajua nimelala saa ngapi? Nimelala 6.
No, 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 hiyo ni kunidanganya. That is tricking my head.
Hadi akatulia.
Mimi nimekataa mambo ya masseuse.
Nilimake sure ametulia, ikapungua akalala.
If it's working for her, it's cool. But
It's okay.
Wewe masseuse yako ni chocolate.
mimi huwezi niambia. Mimi napenda because me to me it causes kind of distraction by the way. Mi na feelingi, yeah, mi nakulanga.
Ni kama sikulangi chocolate.
Mi na ujai kula chocolate ama ice cream. Mi ice cream kuna venye unanifanyanga na kwa mjinga, like na kwa
By the way, ice cream. Hizo vitu sweet sweet zu saidia sana hiyo time.
like I just wanna get into that ni nini dimbue tu kila time. So inakosinka sasa sita focus ati inanyesha. Sasa ikiisha hiyo mkebe. Sasa ndio naanza kusikia ni kama mi mtu asai niambia ati saa 9 za usiku hakuna. We supermarket Quickmart, some of them they work 24 hours.
So nikitoka hapa unasema nipitie super.
Juu hadi mimi there's a time I got out of the house hiyo time nikachukua Bolt bike.
Ananyesha. Pitia. Kwanza atakuwa surprised.
Yeah, mi ni shy. Mi ni shy na nikaenda super na nikachukua hizo ice cream na hizo manini nikakuja kukula nikiwatch movie. So huwezi sema hakuna.
So, Faushishi na baba yake. Do you think baba yake ana set the bar too high?
Yeah, it's a good idea. Yeah, it's good.
Pia
It's good.
Is it?
simspoil hivyo sana.
Hapana, simspoil.
I'm spoiled. That's not spoiling.
No, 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 no. Guy.
Ni ati ukikaa hivi chini
That's a normal thing.
Imagine huyu ni babake na anajua ananyesha.
unakaa ngoja si
We boyfriend unataka
Hebu goja.
hivyo.
kujifanya masseuse kwa nini?
Tusikie argument ya Masha. Wacha tusikie.
Huyo kuna wengine alipost history ya kunyesha. Yaani nimekaa hivi chini na post status. Juu kwa mind yako, your mind has been programmed by your father. Ukichukua tu status uandike iPhone, chocolate, clothes, heels, nini na upost. Babako amekuprogram, unajua ukipost hivyo utapata. Na kama hayuko,
But it is the role of the dad to provide for the girl.
mtu mkubwa anafanya kazi.
Hey.
Dad wake amesikia bi bado nataka kuprovidea mtoto wangu.
Unajua this, yeah.
It is nothing wrong. Kai mi vile I want such a
Yeah, like literally.
Ni iko sawa, iko sawa, but don't over.
dad.
Yani ni kama mtoto anajua, ni kama mtoto
He haja overdo when it comes to your mtoto.
Like
anajua, ni kama mtoto anajua nikivunja TV nitapewa 10K.
wacha niko.
Hapana, yeye
Kwa hivyo atakuwa na anajua akivunja hiyo TV
Si ati atavunja TV, this is
hapana, yeye
hataulizwa.
matter of
hakufanya hivyo.
Si hivyo, I'm just saying yeye anajua akitaka hivi kitu
nini.
Anajua dad wake atampatia.
anajua. Kwani ataoa dad wake?
Of which hivyo ndivyo inafaa ikue.
Like yeah.
Hafai kwenda kwa man mwenye hataweza kuprovide hizo
Anafaa
Yeah, amuulize.
vitu.
ajue pia mali ataenda kuolewa. Huyo si babake anaenda kudate.
Sio lazima ikuwe na hardship.
Yeah, na sasa ndio hata babake amemwonyesha. Sasa hata mali ataenda kuolewa itakuwa hata itisha.
Don't expect. Hata itisha zinafa.
They will always be there.
Yeah, haya najua mimi nafaa kuandika na wewe bwana yangu uone na unibaie.
Yeah. Yeah, for real. The way by the yeah. Let me tell you, wacha
Wewe.
Ati nafaa kuandika?
Masha nikwambie.
Na wewe bwana yangu uone unibaie.
Masha, wacha like tuliko tumeshajiambia the way you put yourself The way you unajua ni the same way na mtoto. Mtoto unataka, let me give an example. Mtoto wa tajiri ama mtoto wa mtu tu ako almost there, ama watoto wa nani, Diana B, na watoto maybe wa mtu mwingine. Unajua mtoto wa Diana B akiamka asubuhi anajua maid amepika, kuna chakula hapo, kuna sausage, kuna nini, kuna nini hapo. But kuna mtu mwingine akiamka there's no, juu hawana mboch, so mom is either mama amke ama no eating. Unaona, ama tuinamie hiyo breakfast. So the way you unataka kuniambia mtoto wa Diana B atakuja kung'ethia na kamtu kambayangi maua kamtu, ukiamka hakuna breakfast?
Yeye ameonyeshwa eating is
Unaona haita hii happen. Then now the same way venye ulionyesha, alafu unajua venye unalea mtoto, the same way ukistick mtoto kwa kitu fixed, hata hii taka kufikiria mo juu huu mtoto wa Diana B anajua huyo maid ako hapo kila siku, akiamka anapata hiyo breakfast ni kwa sababu anali. So this kid will always want to work hard, but huu mwenye ah, mama hajaamka, acha tulale, akiamka tutakula breakfast.
analipa. Ndio maintain your life. Ati ama unamuonesha hardship is the only way.
Yeah, to survive.
Venye Masha anasema ati so unaweza Masha ukwe wewe ni
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sijasema hardship.
baba ya Shishi, unajua unaweza buy iPhone but unakataa, unasema huyu msichana lazima ajue pesa inatoka mbali.
Yeah, but sasa unafinyilia hiyo do.
No, take the moment.
Hakuna.
Every moment ya kukua dad, take.
Unaona venye Akothee analea hao wasichana wake, hata juu anakunywa atawaambia, "Kujeni pia nyinyi mkunywe hapa."
Yeah.
Ajua huyu ni mlevi, huyu ni hivi, ni huyu.
Na usi hivi.
Unajua huyu msichana hakuna siku ataenda sijui hapo hivyo ati unaona ati sasa ama hata umeshazima sha take your advantage.
Ati hapa boyfriend anambaia pombe, anastuka, anaanza kufurahia. Na kumbe hizi ni vitu anaona kwa mama yake.
Hakuna ita happen. Yeah,
Na hardship is not the only way to live in this life.
to teach people how to sometimes, acha nikwambie, sometimes teaching people.
Kwani wazungu hawaliangi wakipewa hizo vitu zote na wana make good adults?
Yeah, I know. Yeah, true. Na hata watoto wengine wamelelewa na hardship.
Masha.
Watoto wengine wamelelewa na hardship. Mzazi alikuwa na make sure umepata, umepata, umepata. So hakuna cha nini unless hao wamelelewa na hardship mpaka wamekaa wamekuwa ong'ong'o. Huh? You cannot think.
No, baba ya Faushishi yako sawa.
Unaona tu maisha ni shida.
And the boyfriend, you see even she's expecting either ukue kama baba yake ama usimu approach.
Ako sawa sana. Yeah. Ama usimu approach, wachane na yeye.
Achana na yeye, juu hajui any other way. Na kukua the dad can do it and he's just a man out there. Anajua there's a good man out there mwenye anaweza fanya hizi vitu.
Mi hata mimi pia mimi nimeset standard, sitaki kama buy chocolate juu kama if I can wake up 3, mi by then naamkanga naenda kutafuta hizo nini, eh?
And then hata hizo vitu sio kitu, sio sana. Alafu sikia, unaona hizo vitu, hizi vitu hata Fao babake anamfanyia za kubuy chocolates ni normal things.
Si unataka kuniambia uwezi nibaia? Acheni nikajidate. It's normal.
Chocolates ni kitu mimi nikienda na expect from my boyfriend, si kitu nimemtisha mlima haezi afford. Ni just something you can afford.
Yeah, kitu ya kuna ya one something, kuna ya 200, yani.
Yeah. Ama tu nionyeshe care hiyo siku yenye ninanyesha. That's what I want to happen.
Yeah.
Involvement in my periods. Unajua kuna wanaume ukinyesha they don't even want to know ama unanyesha.
Hata wajui, hata wataki kukukaribia. In fact, hiyo ndio chance most of them wanatake kucheat.
Hata hawajui ama unanyesha. Yeah, kucheat.
Yeah.
So what she's saying, be involved even when nanyesha, like show me you una feel my pain. So msikuwe hivyo. And it's always good to expect good things. Na si lazima kuwe baba ndio ufanye hizo vitu. You can do it generally as a boyfriend, even as a friend. Me, I can care for you, imagine.
Yeah, true.
Sa ile unanyesha. So pull up your socks. He's a caring man, of course.
He is, yeah.
Amenyamaza. Tumempiga 10 years.
Taki ku
Si 10 ni kuimagine ile kazi nimefanya usiku.
Si money.
Aya, tuende na story next.
So guys, bado tuko hapo kwa mambo za mapenzi kidogo. So Sheryl Gabriela admits she has had a crush on Tile Pablo.
Pack bro.
Yeah, Park Bro.
Hata mimi hiyo jina unichanganya.
Tile Park Bro say she says she's attracted to bodybuild gym men. Unaona? Eh?
Woo!
Kama ni mkonde, kama amekonda, Masha, where is your bodybuild?
Woo! Woo! Sasa imagine vile Sheryl anatoshana, alafu sasa Tile.
Yeah. And then unajuanga ukionga na hao wanaume bodybuild venye alafu kuanga kadogo venye inakanga tu. Yani anaweza kuinua anytime. Yani you feel the joy.
Lakini unajua pia Tile, unashaona vile uflaunt hiyo mwili yake social media.
Yeah, and then yeah.
Huwezi kosa kujifanya uioni, lazima utaona.
Chakula nakula.
Haya, unaona venye demu hujipaka makeup anakaa fit, sasa hiyo ndo makeup ya maboy. Lazima tu utaangalia.
Lazima tu utaona.
Ya nini? Yani venye sijui ameenda kwa maji, sijui sijui ndio hiyo chakula nakula.
Anaweza tu piga picha.
Alafu unakaa hivi unaangalia kajama kangine kana kukatia ndo huyo makebab, manini, mayai, mahindi. Yani amechanganya vitu kidogo, amepata na mabawa ya kuku inachomwa mahali ya chakula.
Sasa mahindi imetokea wapi? Amechukua amekula.
Yani unasema huyo ng'ongo atakuwa na tumbo.
But huyu
But huyu hata ukiangalia ile program yake ya chakula.
Who is your celebrity crush? On that note.
Ay, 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 ay. Ay.
Juu mimi I was shocked kusikia hiyo story ya Sheryl. Not shocked, I was like, yeah, Sheryl anaona huko.
By the way. By the way, hiyo is good.
Ni. What's your celebrity crush?
Mimi my celebrity crush is KG Smith.
Why?
Yo, KG Smith, lakini ako na bwana.
Ako na abs?
Ako na bibi. Yeah, And yeah.
Why? Akona abs, like akona nini?
Hey, he's tall.
Mm.
He's like sijui director ataonyesha KG Smith hapo.
Jesus. Director weko huyo KG Smith. Eh. Uh-huh.
Yeah. So yeah. Yeah, huyu mwanaume anakaa vizuri. Masha, kazi ya kukula mabaya ya kuku, ukiona mapaja ya kuku ushakula. Mahindi ushaenda hivi kidogo, mahindi umetafuna.
Immunity.
Avocado ushakula, umepasua avocado kwa njia umememena.
Immunity. Immunity.
Maembe hapo mbele, maembe ushaekewa chili. Ria umemeza. Eh?
Immunity.
By the time unafika home umeshiba na ndio ugali ishaanza kupikwa.
Immunity.
Sasa you can imagine.
Immunity, my friend.
Utakuwa na tumbo. No, no, no. Hakuna che.
Lunch, lunch.
Dem ataanza kuona na umeanza kuwa na tumbo kafa kumeria.
Shati, man.
Katika makumbe.
Ndo hii.
Ukimwangukia hivi, mrija inafichwa na tumbo.
Eh, ni kama drum.
But New Year resolution, naingia gym kuanzia Feb.
Guys. Mm. So you can imagine crush wa Sheryl.
Good. Juu, yeah. Ukiangalia chakula huyu msee anakula.
Na kujipenda. This man loves himself.
Yeah, true.
Na pia huku ana kazi safi.
Mbaya sana. Jipende,
Akitujipende.
Ushaiona tile vile ufanya kazi yake?
jipende na uringe.
Mi by the way, mimi
Mm.
Hai, mimi nikatajirika sahi.
hata mimi mi
Mm.
Shati kudha mi ai, si unajua siwezi dharau watu.
akibobo hata
Naweza jipenda, unaona kuringa?
Mm.
Shati kuringa ile ya wewe usinionge.
Mm.
Yaani ukiangalia mtu
Wacha nikwambie Masha,
Kujipenda.
hivi,
usingoje upate pesa ndio ujipende.
Hiyo kidogo.
ukiangalia mtu hivi, ukiangalia mtu hivi, wenyewe mtu
Hiyo kuna point.
Masha, usingoje hiyo venye mnakula lunch lunch.
si hivyo.
Lunch lunch lunch.
Lunch, lunch, lunch.
Toa hiyo lunch moja. You can survive. Kuna watu wana fast huku.
Mm.
Enda care, enda cut. Hiyo lunch lunch kila siku ukisave for a week umepata pesa ya gym a month. Kuna gym zingine they are not exaggerated with price.
Just 3000 a month.
Yeah. Hiyo lunch lunch mnakula hapo ni kama mnataka kujiua, ni kama there's no, it's eating or not eating in this 2026.
Mnakula
It's a feeding program.
It's eating, eating.
hadi nyumba inanuka tu watu.
Enda gym, yeah. So like jipende kwanza.
But yeah, kujipenda will always come first.
By the me hata by the me I'll never want, I'll never go for a guy mwenye ajipendi. Juu sasa
Yeah.
Kujipenda.
Hata hataweza kukupenda.
utanipenda aje? Utanipenda aje? I'll never, mimi hata mwanaume nitakuwa naye nikiona anani prioritize ati kila saa, sijui nitaona huyu mwanaume ajipendi.
Utamuitisha ama ukimuitisha nywele ya 30K anaweza kwambia babe, na suba ya 20.
Ati he?
Eh? Ah ah.
I'm like
Kuna mtu nilimwambia, unajua mimi nienda mahali mtu akaniambia ataninyoa na 300, nikakataa, nikaona ataninyoa vibaya.
Mm.
Jamaa akajua unaona unanyolewa, nikamwambia mimi unyolewa na thao. Thao!
ni sawa hata kama ananyolewa, eh?
I know.
Nikamwambia bro, kwani unachokeanga nani?
Mm. Wewe kutoka hata uanze kunyolewa na hiyo standard. So unasikianga huwezi rudi huku kwa
Huwezi rudi
Kama
huwezi.
kwa.
500 siwezi nyolewa nayo.
Alafu acha nikwambie, sometimes it doesn't matter about the money.
Eh, vile unajiweka ndivyo unakaa. Mm. Mm.
The what you want, if this is what you want and this is what you love. Wacha nikwambie, if unaendanga place na it's so expensive, but what they do to yourself, kama ni nywele wametengeneza sijui aje, and then kuna mtu cheap and they are able to make the hair the way you will love.
Mm.
Mi nasema mapenzi. Kama atakutengeneza na hiyo 20 bob and it looks what you want, kenye umemwambia hii ndio nataka, do it. Kama ni sometimes it's not about the money, it's how the outlook will be.
Yeah. The look.
Sasa mimi huyo mtu nilimwambia, unaona hapo mahali unanipeleka, huyo mtu hajai ninyoa.
Mm. Mm.
Unaona hii thao yenye nimezoea, huyo mtu anani hata simwambiangi, I just go and sit down,
Yeah. Yeah, so yeah, hivyo sasa ndio inafaa ikue.
Mm.
anamalizana na mimi, hata sishindangi nikijiconfirm, mimi natoka najua.
Mm.
Yeah, juu najua because if kama ni kitu usiacha mi nasemanga final product ndio ina matter.
Mm. Yeah.
This is what will make you go to that place or not there. And then go to places where you are valued.
Yeah. Your money is valued.
Kinanga kwa mtu anakuvuta makucha sijui nini, oh leo sijui nini, sijui anafanya, yeah.
Mm. Anakuweka makeup unastuka. Mm.
Toroka, run.
We mwenyewe uninyoa ananiulizanga, manze kama hujabambika niambie, tunajua ni
Mm.
Yeah.
bosi wangu. Kwa zile za
Yeah, go where you are valued again.
Hata respect pesa yako.
Yeah.
Anamwambia unaona
Yeah.
Yeah.
hapa hujakata kati vizuri.
After all hiyo pesa kabla ifike dhao umefanya content za ujinga mingi aje
Yeah. I
Ona
huko.
know.
Ukakaa mjinga.
Sana
imagine kupea mtu dhao hivi akunyoe.
Eh. I know.
yeah, so yeah.
Hata hiyo utapata ngine anyolewa na 5K. Unaenda huko unafanyiwa vitu mingi.
Na si vibaya kutamani vitu vizuri. Hata unaona Sheryl Gabriela anatamani vitu vizuri.
They are meant for us.
Eh?
Kile
Si vibaya.
Fuck.
siku nilikuwa naenda tao kunyolewa.
Na Sheryl Gabriela si mtu haezi kana tile, anaweza tu.
Anaweza.
Sheryl anajipenda. Mnaona TV alibuy last year?
Yeah. Anajipenda sana.
Mnaona birthday wish list yake, mnaona vitu
Mm. Mm.
Kile siku
anafanya.
Anafanya maendeleo.
So huyu ni mtu, yeah, so kama unajipenda, you are even able to love good things.
Mm. Yeah.
good things ni tamu. Ile siku naenda kunyolewa tao, naambiwa karibu, tulia hapo, kuna client mbele
Mm. Good things ni tamu.
Yeah.
yako, unauliza utakunywa coffee?
Nani hapendi kitu?
Mm, unakaa tu hapo.
Unapigwa coffee. Ile siku ya paddle. Hiyo
Jipendeni guys.
Yeah, true.
ya paddle hadi unauliza, Masha uko sawa utakunywa coffee?
Hii mwaka tujipende tu.
Nilikuwa nakaa hivi nasema, Pesa ni tamu.
Unakuwa pampered.
I know.
Sana. Na kujipenda ni kitu mzuri sana.
Unajua ukijipenda utaweza kupenda hadi vitu poa.
Usiseme hata mtu mwingine. Alafu useme hizo vinyozi zimekewa watu fulani.
Yeah.
Pia wewe ingia huko.
Enda huko.
Saloon fulani.
Mi
Ati huko mnachomangwa vichwa na towel.
Useme nywele hizo ni za kina
Nana nilikuwa nasikia mtu ananyolewa na 200 kitambo, nasema
Eh? Huh?
200.
200.
Wewe unaweza 50 uko sawa.
Huyo alikuwa nauliza mambo, guy, mtu ananyolewa na sumbi. Haezi save so anyolewe na so.
Aje. Unaona?
I know.
Na very soon venye kunaenda itafika hadi 5K. Hata kuna mtu ananyolewa na hiyo 5K, hata
Kuna mtu saa hii ananyolewa 5K.
Iko
10K.
Unaona ukienda Kilimani?
Yeah, true.
Mimi najua vinyozi za huko unaingia unastuka.
Yeah. Yeah.
nywele facial,
Unamaliza hivi unaanza kusema wa!
Eh.
nywele facial manicure na wewe mwanaume.
Na ni facial imeomoka.
I know. Na acha nikwambie, by the way,
Ukijiangalia hivi kwa kioo unasikia
Eh.
wanaume wafanye pedi. Mi nilienda place nikapata men are there doing pedicures.
Wanajipenda.
Wanaume. Mwanaume anakaa chini anasuguliwa mguu. I'm like, yo, what's going on? I'm like, me, I'm like, I've never like gone to a spa and found men doing.
Groom yourself. Mm.
Wewe ulisuguliwa mwisho lini?
mguu last year.
You see.
Na hiyo siku nikisuguliwa hadi naulizwa maji ni moto ama ni warm.
Hii mwaka unataka kwenda lini? Enda, mimi sijaiona wanaume wanajipenda.
Ati
Imagine it was 10 man.
Nowadays men, they are loving themselves.
It was 10 men.
Mm.
It was 10 men. Na wanasuguli, alafu wanasikia vizuri. Eh?
Nana nakwambia usiku nilitoka hapo hadi nikitembea nilikuwa nasikia miguu ni kama ni mpya.
And then you're like, eh? Aki wanaume tujipende. Hmm? I know.
Umemasajiwa miguu huku. Yaani hadi
Demu yako akienda spa, fuatana na yeye.
Enda ufanyiwe.
Juu unajua huko kuna kitu unaweza fanyiwa.
Yeah, enda ufanyiwe.
Utaenda hata utolewe hizo manini ma vitu yeah.
Dead skin. Mm.
hapa hivi.
Watu hamtaki kusugua miguu, mtu tangu azaliwe mguu venye mamaka alimsugua.
Mm. Nataka kugware nao kwa saa ya mechi.
Venye mamaka alimsugua na jiwe sijui.
Hiyo ndio anatumia kuweka dunga hapa kwa mechi.
Eh?
Ukijaribu kutoa mguu na kugonga nayo.
Alinunua mawe akasema basi mawe ni mimi na yeye mpaka hii mwaka ishe. Kacha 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 kacha.
Uliona hiyo siku Deno akifanyiwa manicure venye alikuwa
Unajitoa dead skin mwenyewe. Hiyo ni
Alikuwa nasikia ni kama
amerelax kaka kasichana. Wacha anze kutolewa uchafu kwa masikio alikuwa hivi.
hizo ni eh? Eh! Ebu aendage kila siku.
hizo vitu zimewekewa sisi.
Yeah, I know.
So usiogope, jipende.
Wanadamu.
So guys, Sheryl,
Haki. Mnataka mfanyiwe hivyo mkiwa
Pesa ni ya
yeah,
mmekufa.
kutafutwa.
pesa ni ya kutafuta.
Na money will never be enough.
Unajua si ati yenye umetumia ikiisha utapata ingine.
Yeah, utapata na itaitosha.
Alafu always jiweke mbele before ufikirie kitu ingine.
Jipende. Ukipata hiyo pesa pa.
Jiweke kwanza mbele, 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 then sasa anza kufikiria.
Unaonanga nikilipwa nakimbianga wapi kwanza? Naona nanunua Air Force pair 6 once. Wow.
Zinunue zote ndio ufikirie sijui nani alikuwa ameniomba 1000 sijui nani.
Vaa.
Nunua kila kitu, yani jiweke mbele kwanza.
Kila kitu yenye
Nana,
Alafu sasa zenye
unataka.
nilikuwa nasikianga Air Force ni 2000.
zinabaki ndio unagawanisha.
Nauliza huyu, 2000 sahi, naona unanunua pair 6 once. Wewe unaacha huko 12K.
Unazieka huko.
Na usikii kitu.
Let me tell you, mimi hata venye si kuanga na like when you don't have like kabisa and then you don't want to ask.
Yeah.
Acha nikwambie, mi I will never, mimi nilikuwa napaka makeup, nilikuwa najipaka makeup, nilikuwa na mimi nilikuwa nywele, unajua unakumbuka kulikuwa na ka style ka South African kenye nywele yako si sasa iko hard and then you have to tie.
Mm. Mm.
And then naka vizuri alafu napaka gel. Mimi hakuna mtu angeniambia ati sina pesa ya kwenda ku braid na niseke hiyo style na nikae vizuri.
Yeah, I know.
I used to ujipende hata bila pesa guys.
Unajipende. Yeah, jipende.
Hatusemi ati mngoje, oh, acha wamesema tungoje tukiwa na pesa ndo tuende pedicure.
Hautaipata juu
Ukika fix tena you never think of getting out of your hair.
Ena pedicure enye una afford.
Yeah, naona hata mnaona Sheryl ako na hiyo audacity ya ku go for someone like Tile.
Yeah.
Wengine hapa mkiambia, hey, Tile huyo siwezi kampata.
Wewe ushaona Tile na macho?
Sijamwona.
Hata mimi. Na huyu anaweza mpata akitaka.
Anaweza.
Anaweza udem
Kwanza hivi vile amesema hivi.
Wacha hivyo.
amejieka fiti.
Eh.
Wewe ushaona Tile hivi live.
Huyo hata Tile, huyo akiweza enda chini ya maji amwambia Tile, karauni kamoja atampea.
Ajai. Hata hivi vile amesema hivi mtasikia they hang out together.
Ai.
Unaona venye amejivalue na vile
Yeah.
Yeah.
huyu wako.
Yeah.
Eh.
Hata akimwambia ni aje, me I don't want anything. Sitaki kila kitu.
Yeah.
One, one, one.
Hug. One mechi.
Ni vile ana date Tile.
Ai.
Twende tuvunje kitanda.
Twende tuvunje bed.
Tile unajua anapenda wasichana weupe.
Aki guys, aki mjipende ndio uweze kupenda kitu kizuri.
Sasa sijui ama Sheryl atatoboa
Imagine umeboeka ujipendi, hata January bado uko na ya style ya last year, haujajipenda and then unataka kupenda Tile.
ya Jan ya December.
Surely, what's wrong with you? Hata kisikia umeweka huko Instagram atasema, hey, shit, toeni hiyo kitu.
And who would have thought Sheryl anaweza crush on Tile? Wengine walikuwa wanadhani atasema Kabugi.
Yeah. Yeah. Huyo haezi kwa ati ni Kabugi.
Kwa nini?
Kabugi pia kona mtu wake. Pia anataka mafurumbanya.
Crush. Si,
Eh? Kabugi hata naonangana na watu wa mafurumbanya.
but then many people thought atasema Kabugi.
Mimi mlipea crush wangu mimba. Chris Baby.
Chris Baby alikuwa crush wako?
Kumbuki hadi tukishootingi na yeye huko.
Eh, sasa ulikuwa umemcrush.
Mbona mnanifanya hivyo?
Ulikuwa unamcrush yani, hebu tuambie wase.
Nini ulikuwa unapenda?
Nilikuwa naonanga tu anakaa poa.
Ati ana maneno mingi.
Nani hard working.
Sasa mbona hukuweza kumpata hizo time?
Na ni mbona mnapendanga demu?
Mbona hakuweza kumpenda hiyo time?
Hebu sikia. Hebu sikia, nyamaza kwanza masana ni kazi. Na ni hard working.
Eh?
Si hivyo.
Mbona unapenda mtu juu ni hard working na ni msichana?
Si hivyo. Si hivyo. Unajua si ati nakupenda juu ni hard working. Yaani hiyo kitu inanibamba, naona udem.
Wewe umesikia hiyo? Mimi sipendi.
Alafu hapo tuko
Nataka uende huko muwe na kazi.
Wacha nikwambie, I'm really Having okay.
in the same Space, tuko in the same space.
Guys, life on this camera, I'm really having a hard time.
Mi sipendi mtu ananiambia mimi ni hard working.
Like, acheni niseme, acheni ni confess.
Sawa, we si hard working.
Guys, today I have a confession. Guys, today I'm confessing. So guys, zoom.
Kamera, kamera.
So guys, me for real, mimi ni msichana mrembo and I can have any man I want, but I'm really having a hard time with the men because wanaona mimi ni mtu expensive. Guys, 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 and then they'll be calling you rich.
Wanakuogopa.
They call you rich, and then unajua si kila time uko nayo, and then they don't expect you to be asking for something.
Yeah.
And then you get those kind of guys that want you to be like, they want ati ukae tu maybe hata 3 months. Sasa ati juu ameona anafaa kukupea pesa, akupe. Unaona? So guys, I'm really having wanaume wanakuja, wanaume, those men who are coming to me and then they think I'm rich, and then they don't, they are stingy, and then me, guy, you live, bro.
Wa.
Like, I'm really having a hard time, guys, for real, for real. I'm really having, yeah, wananiita rich, and then they are like, I can provide for myself.
Na si hata ni ile Myself.
Ati I, yeah, unaona?
So hata kama mna date, they don't
So like you are wanataka kukue hivyo, ufai kuitisha anything.
yeah, wa expect uitishe pesa.
Yeah, you should not be asking them for anything.
Because wewe uko na pesa.
They will give you. Unaona?
Yeah, they will give you.
They'll give you. So hata tuseme tu, like hata tu niseme, ah, leo sisikii kutumia pesa yangu, acha ni itishe huyu. So ukiitisha pesa inakaa ni yeah.
Unaitisha, you are greedy.
Yeah, she's hardworking.
She's hard well, she has money.
She's having money, obviously. Why is she asking me for money?
Yeah.
Anajaribu kunidanganya or something.
Yeah.
Guys, those men like those, stop coming my way.
Hai, unajua sasa ukianza kukaa rich, yenyewe hiyo ni shida.
Kona shida.
Lakini hiyo ni shida mzuri.
Yeah, hiyo ni shida kubwa na ni, yeah, ni shida kubwa na mimi.
Hiyo ni shida mzuri.
'Cause me, I don't, yeah, and then guys, aki hawa wanaume wache kuja my way, and then they make you in a position that you should not be asking for money.
They think you are rich.
Because unajua nimejiweka ile situation, I can always do things for myself.
You do things and it's big things.
Literally, I do things for myself, and then they are being, hey, you're becoming expensive, I don't know what. Mtu anaanza tu kukuogopa.
I know.
Uliniuliza nikakwambia how much was it, ukasema hivi. Eh? What I went through ndo ni what I had to put aside ndo nifanye hivi.
Yeah. Ufanye hiyo, yeah.
Now they are, so you are rich, she can do anything. So yeah, kwetu hapo at your boyfriend roaming around.
Sahi
Wewe nitakupiga teke.
men, they even fear rich ladies, you can see.
They fear, unaona Masha Kenya anasema.
But imagine, yeah, ati alikuwa hard working.
Eh? Ati hard working.
Si hivyo, si ati nyie mjani get.
Mimi usiwahi nipenda juu mimi ni hard. Unataka kuniua na kazi.
Unaona venye unaweza ulizwa na mtu.
Unataka
Yeah.
Unaona venye unaulizwa na mtu.
Eh?
Si ati, what do you love about her? Si ati I love that about. Ni ile ya huyu. Si ati una
Yes, ni hard working. Ama Bobo si hard working.
si ni
Ni hard working.
Yes, you are hardworking and
hivyo ile
Mimi ni hard working by default.
until sometimes you feel it's too much for you.
It's too much.
Yeah, you need help.
Yeah.
But when you're getting men who are attracted to you, they're, yeah, and then they're like, ah, Nana is
Yeah. And because you are hardworking, they just want you to be working.
unajua
okay. Ati huyu itakuwa na, yeah, she's working hard.
Yeah, she's working hard. She got her money.
She has money.
My girl.
unajua mbona nasema hivyo?
I don't want you.
Unajua mbona nasema hivyo?
Yeah.
No, you'll go.
Si usikie, unajua mbona nasema hivyo?
You'll go.
Hiyo siku, wacha ni kwa my definition of hardworking to Chris Baby ilikuwa ile ya tuko in the same field. Naona venye anapiga nasema hata mimi nilikuwa nasema unajua alikuwa above us. Nasema hata mimi naweza taka kujituma hivi. Si ati hardworking in nini do ama nini. Hiyo same field.
Obviously kwa hard working lazima kuna money involved.
Hata mimi sikuwa najua ako na do. Juu akirequest
Hauko unajua Chris Baby ako na jina, unaona ako high.
akirequest, mimi nilikuwa nasema story ya acting, si story ya do. Nasema hardworking hiyo field tuko, nasema
Unaweza penda huyu dem ajua anajituma.
Masha, unaweza kusema wewe si hard working. Mbona unasema hivyo?
Yeye alikuwa you
Umenielewa wewe? Wewe amenielewa. Hiyo
Ati hard working venye anajituma hivyo
hivyo
kwa acting
stuff.
nasema kwani hii field mtu anafanyanga aje? Hiyo siku unajua nilikuwa here. So nikasema very nice. Nile Nana naweza ona ukifanya kitu si ati sita siwezi.
When money.
Nile nasema Nana very nice.
Okay, ni crush wako for a reason.
Very nice.
How is it mlikuwa mna work field moja na hukuweza kumpata?
ni hard work kumweka mimba.
Kumpata.
Na wadi walipatana na wakashoot.
Tulipatana tukashoot.
Mbona hukuwa unaweza kumpata?
Hiyo siku aliniacha speechless.
Hakuna, admit.
Mazee kwanza tulifanya content amekuja kanishika hapa na nyuma.
Leo tuna confess. Bobo, it's almost your turn.
Kumbe ulileta hiyo content ndio ushikwe.
Ilikuwa nataka tu kufanya hivyo.
Enyewe ni content.
Nikasema udem ana act vizuri. Lakini sasa mkaweka yeye mimba.
Mwakaweka mimba yeye.
Kumbe yeye iko na bwana.
Msicheze.
Chris Baby, what broke me?
Aya. Na acha nini niwaambie.
Soma.
Mimi kwanza mimi mwanaume akishaanza kusema unakuanga hard working.
Yeah, mimi it's good.
Sijasema ni vibaya, mimi hiyo sipendi. Huyo mtu anataka kukua na kazi, anataka
Yeah. It's good, yes, it's good mwanaume aki acknowledge you are
Hiyo ni compliment.
usi acknowledge, achana nayo.
hardworking, babe, it's good. Kuna wasichana wakiamka ni kulala.
Boy ataleta ni kulala, kulala, kulala. Chali yake asiposema anything, me I feel it's a very good thing. Having something you can do and it's giving you money, people, it's a good thing. But I don't want a man who thinks, yeah, sasa nataka kutake it ati I have money.
Anadandia.
Instead aone my girl needs some money, I have to throw her like even 100 G's, anaona she can take care of, she's okay, she's rich, she's right now she's busy.
She has it. Yeah, she has it. Yeah.
Eh?
She's looking.
Wherever she is, she has money already.
Yeah, she's just money. That's the point.
Ati ashapata, amepata tu pesa hapo, amepewa, ameconwa or something.
That's the point. Ah, that's the point.
You know, that fact, it pains me.
When wacha kuna na mimi hard. I need you.
And then you're like, ah, you're rich. And then when you're like, you want to ask for something, you zile za, you are not supposed to be asking, you have money.
Anashangaa. But you have money.
I saw you.
Tena hata provide for the
Hadi anaona kenye umepata. I know you have money.
Ati I saw you.
Ati ananiitisha thao na ako nayo.
You have it.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Sitaki hivyo.
Mi nataka hata unipatie.
Me right now, I'm really having difficulties with those kind of men.
Yeah. But imagine the right man will just come.
Ati, I know you have money. I saw you have money. I saw that.
How did you so now you have not been giving me the
Eh? Eh? Ati, I saw the, you have money. Where did you take it? That's too much.
even
Ati
The
if
surely nano unaniitisha thao tano na uko nayo.
audacity. Even you have more than you that unajua, yes, mi najua niko nayo, but I want you to give me some more so that ikuwe furi furi.
imagine imagine.
But already you're telling me, you know.
Well, man, I have money.
Sasa hiyo no, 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 mimi sitaki.
Huyo man hata wai come through for you. Anaogoja sasa ile ni pesa mingi.
Anataka kunidinya, alafu aniambie I have money. No, you'll go.
Eh, no, no. You give us the next story.
You'll go. So yeah, Sheryl Gabriela, good luck with Tile.
Good luck with Tile. Although Tile ana date na tunajua anapendanga Waspanyo like, yeah, you know.
Waspanyora sasa wewe.
Te amo, te amo.
Eh?
Aya, in other news, digital creator Naomi Kuria reveals how Bang cost her a 600,000 influencer deal, say it made her extremely lazy.
Bangi ilimfanya lazy.
Alipigiwa simu akaulizwa mambo, aliisema ilikuwa kwa interview. Mambo poa. Ile video si unaweza irudia, kuna mahali akasema mimi.
Zilikuwa zimeshika.
Zilikuwa zime akadoze. Deal ya 600,000 gone. Pap.
Smokers.
Drinkers.
Ati nifanye nini?
Watu wa highness.
Wambo alikuwa ati nifanye?
Mnaambiangwa katika insha yako alikuwa msherati, unaandika insha na alivuta na akajitweka kwenye anasa za bangi.
Mlikuwa tunasema tukiwa wadogo watu wa bangi ni watu wabaya.
Kijana huyo ni wabaya.
Sio watu wabaya.
By the way, acha niwaambie hizi vitu ni real. Hizi vitu ni real. And unaona niko na kusema je point ya kulala. Nimesahau, hebu ongea kabla irudi tena.
Me, I feel like when you know you are tipsy and or whatever, can you just avoid, because avoid your phone.
Unajua ilikuwa kampuni gani?
You can mess yourself a lot.
Sijui ni Red Bull ama ni Uber.
Uber.
Yeah, you can avoid your phone because this is where sometimes people tuna record vitu mbaya, we post at the same time, we forget.
Uber.
Na hii ni kitu ungekuwa sober, you wouldn't have done it, like unge post. So me I feel mtu ukijuanga uko nini, avoid it. Unajua kama angeshika hiyo call na ache wamcall kesho, juu obvious wangemtafuta. Unajua usingepata hiyo nini akiwa sober, ndio isikumess.
Or even achana nayo because it's always good to abstain from drugs.
Labda alikuwa amevuta za so tatu.
You then
Hiyo ni 300,000.
Akapoteza deal 600,000.
Kapoteza 600,000.
I know, I know.
Hiyo ungeenda ununue ujenge.
Yeah, academy umesha katoka duka.
Ama ujenge nyumba foundation na
But acha nikwambie, hakuna kitu ina happeningi without a reason.
Yeah.
Maybe that was the set for her to stop the bank.
The drug, yeah, yeah.
Yeah, maybe it had to come to that point.
Yeah, turning point, yeah.
Yeah, so it is okay.
All in all, let's abstain kwa sababu it can cause you always abstain.
When you abstain, you abstain.
Yeah, it's a good thing to, drug is not good thing because the moment na take charge of your body, sasa hapa ndo unaanza kusikia you cannot do without it. You cannot do without it. Inakuja, inakuja, inakuja kidogo kidogo, you need a rehab. We have seen the same case na Regina Daniels. She's a very prominent woman, but you can see what drugs are doing to her.
But she took a test and it proved she's not.
It proved at the right kwa sababu ameokolewa before it's too late.
She's not.
Can you imagine?
She took a test, by the way.
But if she came out to say, yes, I do drugs. Yes, they have made me do this and this and this. Kama sasa Naomi ana mistake watu.
It's okay not to be okay. Unaweza pata yeye hata acha, but hakuna mtu amefunza.
Amelan.
Yeah.
Like you can abuse drugs and then
Yeah, guys. But don't wait until we learn from other people. You can stop if
yeah, stop. Focus on the positive. Oh, Naomi, that was an ouch. Oh, like ouch. 600K hivo hivo because of drug abuse. Anyway, in regards to drug abuse and matters education, last week or earlier this week, The KCSE results were out, and there's this, you know, that there was top students, those when of course wame score A. Raganga Secondary School, where protest erupted at the school in Kitutu Chache South, Kisii County, after angry parents protested poor 2025 KCSE results, where the best candidate scored a D plain, the best candidate, and most learners recorded D minus and E grades. Parents accused the administration of failing their children and locked the principal's office. Can you imagine the best student had a D? A D plain.
Onyinji ulipata ngapi?
And you are paying fees.
A D plain.
Mosoti ulipata ngapi? Mimi nilipata D. Mosoti.
Index 1. Index 1. D plain.
Wenyewe wangefanya tu kuprotest ama wabomoe shule wajenge butchery.
But I still don't blame
Police station.
the administration because let me tell you, if those kids, like, sometimes you know, you like, you remember when you used to be in school and then the teacher will be telling you, I don't know, 77, 70 something is for you, 20.
That is for me.
You know, if these kids really wanted to learn, they would have succeeded even without the teacher.
Ati kwa county gani?
You don't even, by the way, you know, sometimes you don't need the teacher. You just need the book to follow the guidelines and do you.
D plain.
Imagine. I don't understand, but maybe, and then
Index 1.
Sasa kama index 1 alikuwa na D, E zilikuwa ngapi?
this is a secondary school. Unless again the people who, you know, this is a secondary, it's not a high school. If it was a high school, ingekuwa different because hao ni watu wanakuanga na lower grades in primary and then they have no option to go to the high school due to the average mark set, and now they have to go to the secondary.
Yes. Yeah.
Again, we can't sema administration ndio ilifanya, maybe hawa watoto wako hivyo.
Yeah. Wali, they closed the principal's office.
Unaona? Sasa unataka mtoto wako apate na ako secondary school.
Wangeshika principal.
Ingekuwa high school by the way inge make sense.
Si ni high school. Si zilikuwa KCSE.
It's a secondary school, it's a sex school.
Yeah.
A secondary school, yeah, ingekuwa high school ingekuwa hapo.
Oh, ingekuwa high school yeah.
Juu high school unajua kuna ile mark ufai kuingia hiyo shule.
Yeah. Na walichukua hata students the best.
Yeah. So unaweza pata hii class venye waliingia, hao ni watu walikuwa ong'ong'o huko primo and then wazazi wao
So how ni wale walikuwa na kwa primo.
Uongo.
hawajakubali. Yeah.
Yeah.
True, tunasema ukweli hapa.
Yeah. Yeah.
And then hawajakubali kwa sababu let me tell you, hao watu wangetaka kusoma, they would have made it even without the teacher because most of the work the students is the one who is supposed to do.
Mm-hmm.
So wacheni na administration. Yes, the money has been lost, but sasa tafanya aje?
Yeah.
Kuna wenye watoto wote wanapata D's and then wamekuwa na shule wakisoma from form 1. Kwani huko from form 1 mzazi huko unajua mtoto wako anaweza pata hii grade?
I know.
Why kwani hawakuwa na, unajua hii make sense. Ungeona mtoto wako form 1 amepata hii grade ungesema, "Hey, let me shift him from this school or do something else." So huwezi sema ati sasa hiyo form 1, form 2, form 3 and then form 4 and then you are shocked about the grade, unataka sasa apate A.
Now, yeah. Kwani by the way, yeah.
Umekuwa na hii time yote, angefika form 2 sema na amepata form 1 hii tena form 2.
Yeah.
Toa hiyo shule mpeleke secondary school ingine. Hii ni kitu wazazi wame over nini and then sasa wanataka ikae ni drama.
Mpeleke ingine.
No, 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 we cannot administration hapo hakuna makosa wako nayo.
And it had to be Kisii. Is there the issue of Kisii?
Unaona?
Is the shule iko Kisii?
Shule iko kwa hata si Kisii.
Hii ni nini? Ya, hii
Unajua kuna
Kisii County.
ni mbaya.
county, unajua kuna county.
And then Kitutu Chache South.
Kuko na county Nairobi.
And then previously
Kuko na sub, yani iko mahali hivi hakuna network, labda hakuna.
wa sasa si unaona, lakini it makes sense.
So ni kama information before ifike wanakuwaga washachoka.
Juu me, let me tell you, if you are my child and then this is how I want you to perform by form 4, I will want to know what you get by the end of form.
You are monitoring the journey.
Nikiona nikae nayo chini nikuulize what's this and this and this, kama it makes sense tuone maybe the school is there, ama uniambie the teachers are like this or something, I'll shift you to another school. Unaona? So no, hakuna makosa administration hapo. Plus these are trained teachers, hakuna venye ungekuwa hapo
Lakini pia kama mtu
Yeah.
kama wana maarifa.
ashiki ashiki.
Yani alafu ni secondary school. So
So the
Ati iko paka nini?
hao ni wale walikuwanga ong'ong'o, Raimo, and then sasa mnataka kuwe
Chache. Wewe unajua Chache ni wapi?
ni huko sasa ndani ya Kisii, ndani sana zaidi.
Sasa una imagine Kisii vile ni mbali, alafu sasa kuna mahali ndani ya hiyo Kisii.
Kuna mahali interiors.
Chuo, mandani ndani, makona tu unaingia unapata pa.
Ati machom. Anyway, what I can say to these kids wenye wamepata D plain, wengi that's not the end.
That's not the end. They can still do something. Yeah.
Niliona mtu ameandika umepita yes shule but hujapita mtihani ya maisha, and that's now the greatest test in life.
Because yeah, maybe primary ulifail, secondary ukafail, but maybe hizo failures zina kuprepare for something bigger even than you know.
Yeah, so the yeah. Bigger, yeah.
So hata maybe hawa watoto wafanye hivi, waende tu watafutiwe course ingine wanaweza fanya the way venye walifail primary mkawapeleka secondary.
Yeah.
Wenye walifeli hivyo primo, wazazi mkawapeleka secondary, ndio muwatoe hiyo secondary tena mwende mlipe polytechnics na hizo vitu zingine.
And then, yeah, polytechnics.
Mnaweza pata huko sasa hata ndio wako na nyota.
Yeah, ama kama kuna wanafunzi wanaweza taka kurudia wajaribu kujitest tena, they can always go for that.
Yeah. Yeah, wenye yeah.
But nakwambia the parents were so angry, and in Kisii hakukua kuna kalika. Give us the next story.
So, guys, let's talk about Willy Paul. Willy Paul warns fans of lookalike imposter posing as his brother, says he has been deceitfully using his name to gain favors. Kuna huyu kijana anatumia jina ya kuna last year we were talking about mama ya Bahati.
Poze.
Now tunaongelea brother ya Poze. Guys, please.
Looking like someone is one thing. Going ahead and using the name to get money.
And making even the thing, yeah, to get favors from
And
Are you guys okay?
people.
nimesikia hadi kuna wasichana nimesikia hadi kuna wasichana wanarepiwa na huyo mtu.
Get favors from people. Na yeye.
Si ameshare hizo screenshots.
Now see.
Wanaibiwa simu, wanarepiwa, wanadragiwa.
Ati ni brother ya Poze. And then wasichana, why would you stoop so low?
Kwani na mtu mwenye ana, oh, wanasema ni brother yake.
Yeah, and the man looks like huyu hata anakaa Poze kweli.
Na kama kuna kitu kama inaendelea, huyu mtu anafaa kuwa ndani, ana rape.
Yeah, because yeah, this is bad. Because Aki, please, looking like someone doesn't mean that you are that some. I know you'll want to use it, but use it in a good way. Use it in a good way.
Yeah. If you have to. If you cannot be original.
Yeah. Huh?
Wachana na even asking for favors and rape. Jesus.
Favors. Huh? So you are even, and then you know the way people love these people who have already made it.
You know.
Even so, with the issue with some IShowSpeed.
Sasa ujue,
Now, sasa mtu kama huyu, sasa huyu, this is bad. Like,
Alafu ujue kuna mtu hata ajui, kuna mtu hata sasa hivi vile sisi tunajua Willy Paul amesema huyu si brother yake.
and then, yeah.
Kuna mtu bado ajui, they will continue scamming them.
Yeah, they'll still, yeah.
So if this person is not arrested,
So, me, again, yeah. Sasa, I don't know, we can't blame it on anyone. We can't blame it on Poze. Ati Poze, sasa tokeleze tuonyeshe huyu ndio brother yako.
brother yako.
Ndio ka conman kakitokea, tukue aware, we, tunajua mabrother wa Poze. Unaona?
I know. Guys, how bad can we be?
People are very cruel. Like, no. Stop posing like someone.
Ni mbaya.
Yeah.
You get your own idea. Yani, be your own investment.
Be original. Be tokea.
Be you, invest in yourself. Imagine you can make it.
Yo.
Hata upoze si ati ilikuwa rahisi.
Be known for something.
You remember this boy?
Yeah. Alitoka Mathare, yeah.
And then, yeah, and then you want to come and use his name like posing. Unadhani ana mabrothers wanafaa kupose hivyo?
And even Kai, me, I have been sought.
Obvious pose yako na, but they are not.
I know they are not even doing it.
Yeah, hata wataki.
Yeah, hata wataki.
But wewe sasa una, by the way, let me tell you sometimes.
Unataka kudandia. Freelancers.
You know, sometimes being wanting to be something too much can cost you very bad. Can cost him. Juu hata uniambie ndiye atake kujifanya brother ya the so-called Poze. Hakuna venye you have to have cost.
Yeah.
Kuna venye brother ya Poze atakuwa maskini ndio hata utrick made. So hata yeye atalipia because it's not good to try and fake to be someone. Watu wengi wanataka yes, but make your own nini.
Yeah.
Juu si rahisi, and then you want to pose with someone's nini.
Seriously. And it is bad.
Yeah.
It is not a good thing.
Yeah.
So, moving on.
Ni mbaya.
The last story. Because of time, of course.
Oh. Rastafarians push for legalization of bhang as High Court adjourns hearing to January 30th, 2026.
Sasa surely. Na hii yenye inafanya nani alose nini ya 600 nini deal ya 600,000.
People, you know, some people can't do without it.
Can you imagine sasa illegalize? Right now it is illegal and someone is losing deals for 600,000. Can you imagine now they are now smoking hadharani?
Atunasema 1 million. Wewe unanisumbua.
Ndachapa hiyo job kesho.
Unanisumbua wewe.
Ndachapa hiyo job kesho.
Sheryl to chape. Sasa what will we do?
No!
Yeah.
Can you imagine right now?
Taichi.
Yeah, it's okay.
As illegal as it is, meaning sahi iko.
Because some people can't live without it. And then bang, bang again. You know, originally, guys.
So where you are.
Originally, no, I'm not like, but bang has its good uses. As much as people have used it, most of the only thing they are only seeing is the bad, most of the bad reasons.
Zenye sasa they have abused.
Bang originally was used like medicine, kitambo food, but now people have, unaona.
I know. But now people have abused it.
So guys, as much as it's gonna be,
Nana ngoja sikia. Sasa hivi like illegal, people are even getting it chini ya maji. It is so hard.
people are still getting it. People get,
And mtu ana lose deal ya 600,000 na get your bum in a very
Na
you know, yeah.
kujificha.
anavuta
And yeah.
Yeah, imagine now sasa.
akijificha. Tunaweza ivuta hadi
Naomi Kuria anaweza access.
Yeah, hadharani.
imagine tao venye kuko na smoking section.
Yeah.
Bado mnaweza enda hapo watu wa fegi na mmemix hapo.
Kuna bang na wabang.
Of which it's okay. Hakuna drug mzuri. Hakuna. Like,
Na unaona hizo zenye sio mzuri zimepigwa marufuku. Like keep off these drugs.
okay.
Even alcohol is not good because people have died because of it.
Yeah. Kwanza yeah, when you start abusing it.
Even every nothing is good. Even the coffee itself, it's not good, but we are using it.
But yeah, but you cannot use coffee, babe.
So the okay, because like let me tell, imagine you can't sleep.
Now lose deal ya 600,000 because you felt lazy.
You can. You can. If there was another option, apigiwe na akubali, you can. Coffee. Me, like mostly nowadays when I take coffee, I sleep. I do nothing. I sleep like nalala.
Since coffee inafaa kufanya usisikie kulala.
Coffee ni stimulant.
Kai, mimi sasa nalala.
Eh.
Mimi nalala. For real, I sleep. Like I sleep. Even people will think like it's because of the drugs. But I sleep. I sleep. Coffee makes me sleep.
But even majani chai, si a drug, it's like unakunywanga unasikia nini, but no.
Yeah. Hakuna kitu mzuri, guys. In this world that God put us in, nothing is good.
I don't know how.
Everything is bad. But we have to know how to discipline. With discipline, everything you can do it.
Can you imagine na madhara inakuanga ya bangi na kuna kuanga ni illegal.
Kwa sababu wacha nikwambie, ona madhara ya bangi iko, but do you know there's someone atumiangi hiyo bangi but he's selling it to pay school fees for the kids or to do things for, unajua?
Sahii iko illegal.
Do you feel that?
Akisha I know kuna huyo mtu.
Kuna mtu anauzanga pombe kila siku, si ati anataka, but he has to.
Yeah, because of the economy purpose.
So as much as ni mbaya, yeah, as much as ni mbaya, let's not dwell on the bad sides all the time. Hii kitu bado ni mzuri, iko na good sides. Bhang has good sides, by the way.
No, I'm trying to imagine ikilegaliziwa.
Yeah, sasa ndio watu wache kujificha, acha watumie.
If right now, woo!
Yeah, wacha tu watumie juu sasa.
Wewe zikikulipukia huko shida yako.
Yeah, hiyo ni shauri yako because you know how to, you know yourself, you know how to use this.
No!
Even with alcohol, watu wanatumia, but as much we know, watu wengi wamekufa mara ngapi juu ya pombe, ni mara ngapi imejaribu kutolewa, ni mara ngapi imefanyiwa hivi.
Na ni mbaya. Yeah. Yeah. Na mi kenye nasema ndio hawa watu wajiunge waende mbele.
Acha ikuwe legal, acha sasa ipigwe nini, the same way, I don't know, weed is in the US, people can use weed the way they want.
Yes, you can just smoke, yeah.
Yeah, so you use, but at your own risk.
At your own risk.
Juu sasa what will we do? We can't start saying, wewe acha kutumia ile bangi, wewe acha kutumia bangi, wewe.
So I'm trying to imagine the arguments these people watatable kwa judge.
Tutashoka. Yeah.
Unajua? Eh?
As much as it's bad.
I cannot wait to hear.
Na unajua funny thing, koti hakuna kitu haisikizangi.
Yeah, watasikiza.
Inasikiza kila kitu.
Na nini, me one thing I love about judges and whatever, at the end of the day, if you prove to me something, inakuwaga without reasonable doubt. Imagine itakuwa legalized.
Yeah, itaenda. Kwanza ikipata most of the people.
Ndio nakwambia hawa wase
Judge tu, unajua issue inakuwa kuconvince judge.
judge.
Yeah.
Aone enyewe mtu but deep down kwa akili yake anajua hii kitu ni ujinga.
Wakitable hapa vitu,
But
but wewe
Yeah.
aya, kwa akili yake akiingiza, wewe umconvince,
umemconvince.
Yeah, true.
au umconvince judge, una convince court without reasonable doubt hii kitu ni mzuri.
Koti, yeah.
Akishasema ni legal.
Yeah.
Ai.
I'm waiting to hear now the argument. Kwa sababu ndio hao wase waende, they have the facts.
Because no, it's all, yeah, for real, yeah.
I cannot wait for the arguments.
Hakuna kitu mzuri.
Kama vile Wajackoyah alikuwa ametuza, unajua mimi kwa nimeingia ndani ya box.
Even me, even, yeah. Yeah, like, yeah, plus, you know it has money.
Alikuwa ameuza sera like when we do this with bang, we will get money this way.
By the, yeah, it has a lot of money.
So it's about the argument.
It's about them. And then there's someone, I don't know, but they can, because most of the people are using it and chini ya maji.
Do you think they can win the case? Vile unaona?
Yani unajua watu wanatumia but upatikane nayo at your own risk. Unaona? But imagine ikikuwa hivyo and then you are using it.
Uko tu hapa.
Unajua, si ati hakuna venye kuanga tu hapa. The same way na alcohol, pia ungekuanga tu hapa. Ungekuanga tu hapa. The same way they did the alcohol, cigarettes, si ndio? Cigarettes si mtu anaweza tembea tu nayo avute venye anataka.
Yeah. Yeah.
So the same way, but at your own risk.
At your own risk.
Yeah? Unavuta sigara but unasikia mbavu sijui ni nini.
Na vile
By the way,
Pombe ndio hiyo.
polisi,
So it's better.
sigara inapeanga mtu kansa,
Yeah.
Yeah.
bangi inakufanyaga
Iko na mambo mbaya.
Uchizi.
uchizi.
Illusion, hallucinate.
Na sasa mbona inakuwa si unaweka yote we
Wacha watu wafanye venye wanataka, but at the end of the day it's you.
Aya. Polisi wao shika mtu vijana wakikupata nayo hivi, watakulia wapi?
hakuna ati polisi haikuingia kwa mfuko atoe paketi ya Sportsman. Haezi kupeleka
Polisi without even the, yeah.
But ya bangi kanatoshana hivi.
kanyongi kanaitangwa kanyongi ka hivi.
Utasema umetoa wapi?
Ana kijana kuja exhibit ndio hii.
Unatoa 10,000.
No.
But unipate na packet za fegi hivi 5.
Guys, we cannot wait to share with you how the arguments will be. Mi kwanza part nataka kusikia ni hao watu wanaenda kuconvince aje hiyo koti, because wako wengi huko na wamevaa
Na wamehire
Alafu me I think
Rastafarian.
lawyer.
Wako na hadi lawyer. Do you know hawezi fanya.
Kwani lawyer kuna kesi haizi chukua?
Lawyer anaenda kuconvince. Kwanza lawyer ange kwa Wajackoyah. Wajackoyah akafanya law.
Ni lawyer.
by the way, mi hata naona, by the in fact when they do that, people will see even the good sides of bang.
Of the bank.
Unajua pia inauzangwa.
Yeah, because it started like something good.
Yeah, inauzangwa.
Yeah, because it started bang.
Inaweza kuwa hadi
Yeah.
Kona do.
cash crop.
Hey, nayo iko na do.
Yeah, bang will start as a good thing.
I think ni watu wali abuse. It was supposed to be a good plant.
Yeah. Yeah. The same way there's medicines in the hospital, they are used to cure this disease, but people are using them for something else.
Then watu waka abuse.
No. So the same way, bang it also. So maybe the utastuka hata ukipata bang iko na most of the good things, alafu upate hiyo kuiabuse ndio the only bad thing.
Unajua pia unaweza kuwa addicted to painkillers.
You'll be shocked.
Si ati
Yeah.
Yeah.
unaumwa na mahali, but
But without
But when you take them, you feel some way.
ukizikunywa unasikia
vizuri.
Yeah, eh.
Kama mimi jua kuchapa mboka sana, kuna dawa na kunywa ile diclofenac.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna sometimes nisipokunywa hiyo dawa nimekuja kunotice na abuse.
Mm-hmm.
Nisipokunywa sitasikia ni kama na, but nikikunywa vile nasikia vizuri, nasikia relief.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mgongo yangu haiumi, hakuna mahali inaumwa na nimekatazwa kuitumia sana sana, naambiwa ni mbaya sana, but I cannot do without it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata zimejaa hapa mingi sana, but I cannot.
Mm-hmm.
Kwanza nikichapa, nikitoka, nikikunywa nasikia vizuri, nasikia vizuri. Naamka nikiwa fresh, nikaa nimezaliwa tena.
Well,
kuisha.
And it's a medicine.
mm, mm.
Ni mzuri and you can imagine.
Yeah, me even we will see what people will say.
You addicted to what?
Me, I'm not addicted.
Ni nini huwezi kaa bila kutumia?
Mimi, Coca-Cola.
Soda.
I love, yeah, I love Coke.
Unapenda Coca-Cola hivyo?
Coke. I don't know if you have ever come to my place and missed Coke.
Mm-mm.
Coke hata kale kachupa kadogo nimeficha.
Mimi msiniulize.
Wewe yako ni?
Coca-Cola. Bang.
Azi, mimi sichoma. Nana unajua. Unajua mahali tunaendanga.
But you,
But yangu si, yangu haijafika hapo.
Yako ni?
yeah, me, I'm addicted to Coca-Cola, but I'm trying to stop.
Me I can even, na naweza once in 2 weeks ama 1 month.
So what is your addiction?
By the way, mimi nakuaga hakuna.
Me, I'm addicted to money.
Sijafika point ya kuwa addicted na kitu.
Give me money.
I'm addicted to Coca-Cola, so I have to look for money to buy the Coke.
I'm addicted to women.
You're addicted. He is addicted to women, guys.
I'm joking.
Nimesikia. Nimesikia, guys. Moving on to our last story.
Mm-hmm.
Sindio?
Mm-hmm.
As we close the show. The last story.
Mm-hmm.
You had another one?
No, yeah, I had, but I don't think we.
We funga because of time.
Yeah, we just, yeah.
This one. There's a Nairobi bishop, Jackson Mwangi, who won a cash 30 million from betting. He closed the church and started a nightclub and says church business was not profitable and urged followers to find their way to heaven.
Well, guys, we just talked about church.
At least he is honest.
Yeah, very.
Aliambia Mungu, jo, wewe hii kazi yako haina do.
Church is business. Gosh, 30,000. Kwani washirika wako wanatoa pesa poa? Huh? Guys.
And then he urged followers, find your way to heaven.
Kila oi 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 oi, tokeni tunafu oi. Na venye una landlord kuja we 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 we. We jitafutie njia yako mbinguni toka. We we we. Alafu we hii kazi yako haina.
Imagine he opened a nightclub and urged followers, find your way to heaven.
You know, guys,
Is that the biashara ya church? Imeharibika ama?
I know.
Ati I know.
So, guys,
Unadhani kila mtu hizi kanisa zote ziko hapa ni za kupeleka watu mbinguni? Uko na washirika 200.
Wanatoa
Kila mtu akuje hiyo siku atoe, so umeingiza how much Sunday? 20,000.
20,000.
Na ni Sunday ngapi?
Ine.
4.
Hiyo ni 80.
Ati hiyo ni 8.
you know, nowadays, guys, me last time when we talked, we were talking about church again, yeah?
Church.
And then we said it's better when you wake up, go open your Bible and read. Right now, guys, after hearing this, I've opened my Bible and today it's telling me to read Matthew 6:21. For where your treasure is, is where your heart is will also be.
Will also be.
Do you think this is kind of related to this? Because this man, see, this man used to take church as business, where something he's treasuring it as a it's treasure because it gives him money.
I love that. Church. A business. His heart is money. Yeah.
So that's where his heart was.
Yeah.
Alikuwa kwa kanisa juu alikuwa anataka pesa.
Yeah, itoe pesa yenye alikuwa anapata hiyo time.
Yeah, he was treasuring the church because he used to get
The money.
Some money.
money. That's what his heart was. But when the heart got the 30K, the
That million.
That million from the betting to business, to nightclub.
treasure changed. It changed to the bar. So meaning, for where your treasure is, there will your heart be also.
Be money.
So huyu pali unapata riziki, hapo ndio roho yako itakuwa.
And it is okay, but why was this bishop pretending mambo ya Mungu?
To pretending to be a church because he saw that's where he'll get the money.
Yeah.
Washirika watatoa sadaka.
So he was doing it for business.
So his heart was there because there was, yeah.
So this showcases most churches in Kenya wako business. It's a business.
Yeah, business. Guys, we just told you.
Can you imagine?
Go open your Bible. Mi niliwaambia hata sahii nimeona getting out of your house, go to church. Go there, mnapata leo tunachoma mitura. Like the other evangelist was doing. Eh?
Jamaa alipiga hesabu ya kuamka sana.
I know.
Ya uongo.
Guys.
Kwa group ya church kila mtu akwende huko.
Guys. I know.
Tupataneni mbinguni.
And then he has told the fellow. Sasa you can imagine that person who used to go and believe in this man every day.
Yeah. Imagine.
And this man was just there because he treasures their money.
Imagine.
He treasures their money. Now the heart loves the sadaka.
So guys, how bad? And then I would see the comments watu wakisemaje, you must be really bad if biashara ya kanisa inakushinda.
Moyo unapenda sadaka. Guys.
Like how ulishindwa kuconvince watu, like yeah, so alikuwa na challenge anaulizwa basi wewe ulifail sana on your work because kazi ya church is the most profitable.
Unajua kanisa watu ni kuitana.
So how and then so easy to do it.
Yeah.
For him to fumble on it, like he was really bad. People questioned his bishop skills.
Yeah. And you know, this is maybe something he's doing. He did this so that people will see there are a lot of falseness that is in the churches.
Imagine.
Guys, we said if you want to trust in your prophet, just go and read about the true and the false.
It's at the end of first prophet.
This one, obviously lazima angekuwa nako ka characteristic ka false before amwe kugutuka tu pa. Lazima ungekuwa umeiona.
And him transitioning to opening a nightclub.
Yeah. I know.
Hata aliangeka bi zingine.
Lakini aliangukia 30 million.
That million akafungua nightclub akajua hapa ndio pesa ziko.
Ai, si ni.
But aliangukia with a reason.
And ameishi kucondemn kitu even maybe akipreach, nightclub is bad.
Anawambia watu wengine wakaacha mambo ya night club.
Alafu anaacha watu hangi, kila mtu ajipeleke mbinguni.
You know. Na. Wewe ni mshirika na umefungua nightclub, so unapreach unaenda unafunga nightclub yako, unataka biashara nyingine.
Yeah, I know.
Kumbe yeye anajua hapo ndio pesa inatoka. And then akipata tu hivi pesa, sha.
I know. Anaenda.
Wa pastor wa Nairobi, and it had to be Jackson Mwangi.
Guys,
Mwangi.
I know. Guys, please. And anyway, you'll be shocked to find even most of many, many pastors that we don't know, they have these businesses. But whoever is managing for them, it's just secret. It's just that our advertise.
I know.
You'll be shocked, by the way.
Yeah.
You'll be shocked at usikie,
Yeah.
Mimi najuanga, mimi but if I am wrong ni sawa.
guy, ule ndio mwenye ile.
Najuanga kanisa zote ni biashara.
Ni business.
Yeah.
At the end of the day, inakujanga kwa business.
Kuanzia Catholic kupanda hivi juu.
It's a business.
Kama si biashara, mi ulizanga tu swali.
Mbona tulisha pesa?
Lazima tutoe pesa mwisho wa kuhubiriwa.
Kila saa.
Wewe ukienda church, wacha nisitaje ya specific church.
Hata hao wanakujanga kwa basi.
Mm-hmm.
Umeenda hapo mbele, kuna church nilikuwa naendanga iko mahali. Kuna siku sijui nani pastor mwingine alikuja ametoka sijui wapi, akasema if you want your doors to open this year, sijui nini, yani anaambia watu things, watu wakakuja ati wabariki na pesa. Karibu kanisa nusu ikabariki.
Mm-hmm.
Yeye wewe ukitaka kitu wewe unaombewa.
Mm-hmm.
Yeye akitaka gari, mnaambiwa pastor anataka gari tumchangie.
Mnamchangia.
Mnachanga Sunday 4, ananunua gari ya 5 million.
Mm.
Wewe usiende hapo mbele usimame useme aki nichangieni 5 million. Watu watakuangalia hivi.
So, the point kwa nasema
Shindwe sana.
yote hadi mtu
Guys, you know, I have seen this and I'm like, this was a man of God. And the only way to deal with this is by only asking God why he made this like be like this. Mbona akampea? Because he wants to teach people something.
Something.
Yeah.
Yeah.
Because wacha mi nimejua, you'll be shocked kupata hata hiyo pastor wako pia ako ndio mwenye ile guy, ndio mwenye ile pia guy, ndio mwenye ile.
Ni yeye. Mimi hata nimeamini sasa.
Yeah? Because he wants to teach, because ameona where your heart is, is where your treasure is, is where your heart is.
Is where your heart is.
The same way me, I love going to stream.
Yeah. So that is, yeah.
Because that's where my treasure is. I know that's where my treasure is.
I love this verse.
Yeah, me always, let me tell you, Bobo, I told you, I stopped taking things for granted. And I'm like, this was a man of God. He used to preach for people.
Yeah.
Alikuwa na wafuasi. Why would God want to turn this Into this lake mara moja and then let me open my Bible and see what the verse is saying today.
Yeah. Yeah, because sasa tunaona venye anaenda kwa nightclub, that is where his treasure is and he will flourish.
Eh? Unaona? Yeah. Yeah, and the heart, yeah.
He will flourish because that's where his
He will be, even he will do better
Na utashangaa
heart is.
because watu
sana.
Alafu because he has always been willing to kufanya nightclub.
wanangoja, yeah. Yeah.
Hii ilikuwa ya kujifanya juu.
Ni kujifanya, he was pretending, by the way.
Yeye akiulizwa hangetaka hata kuwa
Na
Yeah, hangeta.
pastor.
utashangaa sana ataenda mbinguni.
Ni ukweli, yeah.
Yeah.
Na ina make sense.
Because yeah, this verse is making very sense. Where your treasure is.
Yeah. Utashangaa anatapitishwa mbinguni.
Yeah, kabisa.
Inaweza
Alafu unajua as we are waiting ati ya fall, ati sijui ati business hiyo club isifanye itafanya vizuri tena sana.
Yeah. Akondemiwe. No. Sana.
kuwa pia ni Mungu amefanya ashinde 30 million aende kwa desire yake.
Yeah.
Bas. Hivyo ndivyo hii Bible inasema.
Because verse inasema. Unasikia guys?
Hii ni Bible verse
Yeah.
Kwa hivyo Mungu ndiye amempea 30 million afungue club.
Matthew 6 to 6:21.
21. Yeah. So now with the yeah, it's with the and yeah, and that's where the heart is.
Because treasure yake iko kwa klabu. Na hati yake all along ijakuwa kwa church.
Iko hapo. Hajakuwa kwa pastor, hajataka.
Ijakuwa kwa church.
So hatuwezi mko. Yeah, you see it's making sense.
Oh.
Guys, most of the time when you wake up just read your Bible.
Yeah.
Hii mambo mapasta mmeona kenye wanafanya, utaamka sasa unasikia hapo.
Yeah. Hii verse ni poa. Hii hata naenda kuiandika.
Umesikia hapo kenye amesema, umesikia wamesema wafuasi wajue penye wataenda.
Find your way to heaven. Tupatane huko.
Kama mashari ni wewe ulikuwa unaamka kila Jumapili.
Tupatane huko.
Do you know how this makes you feel?
Imagine.
Niko na 30 million na ndio
Do you know how this makes you feel? Your pastor has jumped all of you.
I will idea this verse. I will write it somewhere.
Eh? Your pastor has jumped you.
Imagine pastor wangu kwambia wewe oya,
Eh?
tupatane huko bana.
tupatane mbele.
Eh?
Ile route tutatumia na mimi nitatumia, bora tupatane.
Unaona? Yeah. Wewe tutajua, eh? What is the So you can imagine venye hao washirika wako guy pastor.
I know.
Pastor nani anaitwa Kimani ama Mwangi?
Jackson Mwangi.
Pastor Mwangi. Alitoroka. Sasa sijui ataenda kanisa gani next.
Yeah.
Eh?
And where his heart is, hapo sasa ndio kuna treasure yake.
Yeah. Yeah, hapo ndio kuna treasure.
Vile sisi ni live streamers, there is our treasure.
So kwa hiyo club, yeah. Yeah. That's because yeah, we will always, yeah.
Bila wewe ni content creator.
Yeah. That's where your heart iko hapo.
Treasure yako iko hapo.
Yeah. So hapo ndio unapata, hapo ndio roho iko.
Unajua naweza enda hata nifungue kanisa,
Iko.
Kipendacho roho.
naweza fungua kanisa niokote okote do ni buy makamera, ma lights, ma microphone na
Nikiko hapo.
Kidogo kidogo.
niifunge.
Me, I've been wanting to be a streamer like IShowSpeed.
I should speed.
So I was just looking for fun to buy the bag and the drone
The camera.
The Starlink.
and to pay the cameraman and everything.
The Starlink, yeah.
So I have found my need.
I know.
So tupatane huko.
Use your ways. But a destination in heaven.
Guys, aki please.
It doesn't matter.
Pastor Kuria alikuwa anasema hii dunia kile sio hii, sio hii, ni hii.
Ni akili. Na Pastor Kuria unajua kwanga mtrue.
Hata anasemanga mi pesa mnanichangianga mi ukula. Kwani kuna mtu mbinguni analipangwa?
Yeah. Hakuna.
Alafu
By the Pastor Kuria unamjua?
Yeah, namjua.
alisema mkichanga 1 million anakulanga yote.
Anakuanga mtrue sana. Yeah.
Si ati
Alafu atakwambia tumia pia akili.
Yeah, true.
Utakosa kuwa umekula unaniletea mchango juu pastor
kila mtu alikula.
Surely. I know.
amesema hata wewe tumia akili.
Aliwauliza Biblia imesema kila mtu afanye nini? Hakule jasho yake. Na akihubiri nani waga akisweat? Ni yeye.
Unajua sasa anakuja hadharani, hajifichi kwa sijui anajificha jificha kama huyu bishop. Wengi najua hata ni kustuka amestuka. Najua alikuwa ameingia kwa character,
Yeah, true.
Sasa hata hizi
script amesoma vizuri.
Yeah.
shika simu ya mfuasi. Anajua
Aezi.
Sasa
atamuomba pesa.
Anajua atamuomba pesa.
anajua ana manage venye ka profit kameingia, ka Guarana, ka Guinness, ka White Cap, ka nini, eh? Kama watu waliweza kutumbuizwa vizuri jana usiku, alafu unamwambia mambo ya kanisa, anaweza kuslapu kama vibaya sana huko. Guys, eh? Always know where your treasure is, that's where your heart is.
Your heart is. So guys, muna understand your Bible verse?
Sijaijidanganya.
So heart yako mahali iko hapo kuna ka treasure.
Hapo kuna kapesa.
There is something of your treasure there.
So huyu hata tusistuke huyu akiwa alikuwa anaonja.
Na ataomoka. Anapiga shot alafu anakuja hapo. Hallelujah.
Amen. Shika bosha, watu wanaanguka pa.
Jesus name you are forgiven. Alafu unaweza pata hata hiyo biashara ya church iliuma nje juu hana hiyo upeo, hana, ana fake.
Wa. Yeah. Alafu ana fake.
So hata akisema your marriage will work, hiyo siku unaenda unaundwa.
Ana fake. You know when you don't have, yeah, you know, yeah.
Du du du, unashangaa. Pastor alisema my marriage will work.
The same kuna kapasta ukatakangi kwa nini yako.
Huyo hapa.
Hayo kapasta kakikuja unasema, leo kizungumkuti. Pasta nje.
Kuna pasta anakujanga live stream yangu.
So guys,
Na nikimwambia sema nipokee, asema pokea. Opponent ndio atashinda akinigoza.
Amegonga, anagongwa, anagongwa, kuna kitu unapata.
Huyo ni pastor fake.
Huyo ni fake prophet.
Sasa huyo ndo ako mahali where there's no treasure.
Sasa ndio hii ina make sense sasa. So ile siku utamwona utamwambia, hey, even Pastor Mwangi ran away.
Na ni block.
Just go, where you are not a pastor.
Na pia huyo ni Mwangi, pia huyo wa TikTok ni Mwangi.
Ni Mwangi.
Ama ni huyo ndiye alikuwa anajoin hapo. Saizi amefunga club. Hebu ndo mfuatilie. Labda hata ni huyo Mwangi, sasa ndo huyo guy. Unaweza stuka sana. Sasa unamsaidia.
So, unaweza pata huyo mtu alikuwa anaambia watu, your marriage will work. Hiyo siku, do, enda kwenyu.
Ukifika huko masufuria mayai imefly kwa hiyo room, pa masukuma zina fly. Ugali ndio pa.
Utapata promotion.
Hakuna cha promotion.
Ukifika boss hataki kukuona huyo mtu aende nyumbani. Watu wana question huyu bishop.
Tumechoka.
Unajua?
Gosh, guys.
Kumbe no, hati yake haiko hapo.
Yeah, guys. Hayuko hapo, haikuwa kwa uhujia. Sasa naona venye alipata hiyo club, aliruka hata hakufikiria hao wafuasi.
Hakuwafikiria.
Hakufikiria wafuasi.
Hakufikiria wafuasi watasema nini.
Na labda kulikuwa na wale favorites, wale wamewaeka mbele, wale wa chairman,
I know.
I know.
sijui nani, treasurer.
Treasurer, sijui
Deacons.
Treasurer aliblokiwa.
nani, mama kanisa, baba kanisa. Mama kanisa, baba kanisa, their opinions.
Treasurer alikula block. Na alihama saa 6 usiku pasi.
Alafu unaona the way he's so proud, his heart is happy because even he's able to tell people.
Tell people, find your way to heaven.
Unaona, si wenye wa kusneak ati acha nitakuwa na cooperate hizi ma business. This two business opportunity.
Yeah, mwingine ajificha.
Alisema, because mimi ni club nimekuwa nikitaka. Shu. Hata hakutaka kujua.
Later.
Men are very selfish. Hata huyo pastor mmeona, hataki kukumbuka hata mama kanisa mwenye aliombea juzi alikuwa na shida.
Kuna ule mama alikuwa anamwosheanga viti
Hataki.
I
na
I know.
know.
kanisa kila siku.
Men are very selfish.
Alienda.
Alimblock.
Yaani wa Dorime.
Kafa.
I know, Dorime.
Ama mama ndio wa
Dorime ndio rama.
Guys, acheni tu tungoje Yesu. Kafa gweterera Ngai.
Gayo, yo.
Acheni tungoje Yesu. Juu kama pastor ametuambia hivi
Ameenda akafungua night club.
na akasema tukutane.
Find your way to heaven.
Tukutane Masha. If it is hell, it is hell. Let's burn.
tuchomeke huko. Bora mimi niko na 30 million.
Chomeke Jesus. Kai, hapo sasa ndio mtu anashikanga hivi, anaanza calculation za sadaka. Woo, woo.
Wewe ulikufa ukaosha viti.
Fungu la kumi umetoa zote umempelekea.
Wewe ulikufa ukiosha viti na sikukulipa mwana.
Heri mimi nilikufa nimefungua night club.
I know the fuck.
Niko na do.
Aki guys, we are so
And this shows how business ya kanisa imedorora, the economy in the churches, it is not working.
I know. Guys.
Sasa kama business ya kanisa and the most easiest, mna vile noma nje.
I know.
Baka you.
Hakuna
Kuna
watu wataimba, stima ishe. Stima ishe. Keyboardist acheze, ai, toke.
tokens.
Aliambia mtu wa keyboard,
Hapo ndo nasikianga pastor amekasirika. We, zima, zima.
aliambia mtu wa keyboard enda uchukue hizo vitu zote uuze.
Zima.
Kuja kwa DJ.
Huyo keyboardist hata atakuwa hapo. Kaniform tunakula na maye.
Mama kuosha viti.
Na mayai.
Mama kuosha viti ndiye amesimamia cleaners kwa club.
Keyboard sasa ndio DJ wa the night club.
Kai, yori yori unataka unene.
Wochi ndio bouncer. Mwenye alikuwa anachunga hiyo church.
Aki guys, this
Ushers ndio hao mademu wa kuhost.
I know.
Ndio hostess sasa pale Dorime. Dorime.
Wale Hennessy. Hennessy kwaya ya club sasa.
Wale wa kuosha choo wa choo ni wale unawakutanga kwa choo hivi.
Hennessy, Hennessy. We kunia, acha kukunia.
Kila mtu hakukosa mboka.
We tumia tissue, tumia tissue.
Wali transition tu.
Labda hata amewaleta hivi.
Ni venue. Ni venue tu
Ni venue different.
Guys.
ili change, lakini kila mtu ali maintain yake.
I know.
Guys,
Guys, as much as we are laughing about this, guys, this is bad.
it is a crisis.
Yeah, pastors. We told you the other time. I don't know what happened the last time we were talking about pastors.
Ilikuwa Kanyari.
Ilikuwa Kanyari. Was it Kanyari or some other pastor again?
Kanyari, yeah. Kulikuwa bila pastor mwingine.
Ilikuwa maombi.
Ilikuwa ule pia mwenye alibuild Noah.
We are tired of talking about Yeah, it was Noah.
Yeah, it was that one. Huko Ghana, guys.
Akachangiwa pesa akanunua Mercedes akawaambia goodbye.
I know, and then you are like there. Surely, guys, please, these matters of pastors.
It is alarming.
Yeah, guys.
So guys, you can see how the crisis has been. If it is not a pastor building an ark, it is one opening a night club.
An 8 club. Now you wonder.
It is another one burning nyama choma.
It's another telling people not to eat for 40 days.
Mwingine alituambia, mwingine alisema, mwingine alisema, mwingine anatuambia ati yeye ndio alileta COVID dunia,
Yeah, and there's another one misleading people. Can you imagine?
I know.
tusimchezee hata tu destroy.
COVID-19.
Mwingine anaanza kutembea na patients na madaktari akisema waliconfirm mtu amekuwa
It is all
I know.
na ukimwi.
about controversies.
It's, yeah.
Yani hao watu wako na controversies.
Yeah, guys. And it's high time people, you read about the true and the false prophets.
Prophets.
The moment unaona huyu ako na hiyo character ya false prophet, you run.
And then anybody born of flesh and through sex, Ni hawezi kuwa karibu sana na unajua God is pure and God is holy and you cannot be.
You run. Toka hiyo kanisa. Mm.
That's why Jesus was not born from sin, from sex.
Yeah. Yeah.
So anyone mwenye anajitakasa sana as pure just from nowhere, ati yeye anaongeanga na Mungu anashuka na ni mtu amezaliwa through sin, kwanza ajiite kwa mkutano.
Mm. Utatuambia sana.
Yeah, jiulize.
Na anatudanganya kila asubuhi.
Yeah, jiulize. God is so holy.
Na aliumia magoti akaenda kutengenezwa nje.
I know.
Yeah, God is so holy to just even ordain anyone, any man mwenye tu wewe ulienda ukazaliwa close to God.
Gosh. Any man, like, yeah. Not any human being can be that close to God. Even Jesus Christ.
Yeah.
There had to be that differences between Jesus and us human beings.
For him to be close to God, Jesus, human beings.
Yeah.
Yeah, hayakuzaliwa kama sisi.
Mm. Yeah. Eh.
Ah, my girl.
Guys.
Nowadays, hiyo church shikilia sana. Shikilia sana. Information is power. And people get scammed because of lack of information.
Yeah, guys.
You know, even Bible inasema people perish due to lack of information.
Mm, true. Mm. Yeah, na hapo uko hapo, if I perish, I perish. Utazama wewe.
Na church imefunguliwa. Pastor amefungua night club. Tupatane heaven. Tumia njia yenye utatumia.
Kama utafuata huko kwa club useme, acha nikuje nikatoe keroro hapa nikunywe nishangae venye pastor amenitapeli hizi miaka zote.
Sasa nikakutana na altar wine, siwezi iweka.
I know.
Unaichapa.
Naipiga flash nikitaka nizime.
Sana imagine, aki na guys, Mwangi, Mwangi.
Gudu gudu gudu. Na gudu gudu yote, gudu hata ili nikisikia ni yote.
Ah.
Jua naikunywanga huko kwa hizo manyumba zao ama pasta au mafadha.
Hey guys, that was so bad of this pastor.
Guys. And that brings us to the end of our show.
I know, guys.
I know you don't want us to go because, of course, the laugh and the vibe is so...
I know.
After we had more stories, it's because director anainua tu hivi kutuonesha time, time, time.
Yeah, but time.
Like time is up, time is up. And yeah, time is money.
And time is money. Mm.
And of course, leo tume overstay. Hata ukiangalia, you can see.
Mm.
But anyway, we can always overstay for you, our subscribers, because if you haven't subscribed until that part, able subscribe.
Mm.
And if you're a returning subscriber, you cannot thank you enough. I've been your host, Milka Wambui, and hosting you has been the best part of this show. Tell us of the stories that we've highlighted, and of course, engage on the comment section. And in fact, kama kuna yenye tumesahau na ili make kama ya IShowSpeed, I really wanted us to talk about IShowSpeed, but hiyo inataka main course.
Mm-hmm.
Hiyo ni main course.
Yeah, like a whole, yeah.
Inataka an entire whole nini.
Yeah.
We talk about IShowSpeed and everything. So we'll make sure that happens.
Mm-hmm.
If not on this, of course, not on this episode, on the next episode.
Mm.
Watch out. And of course, guys, it's a wrap. And
Adios muchachos.
Bye, guys.
Peace.
ciao, adios, I'm done.
Clock it.
Bye, guys.
Bye. Clock it.